Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo Catherine alikuwa yuko ndani ya ofisi ya Mwalimu Daniel Matia Okale akiwa anazungumza naye kuhusiana na mambo aliyokuwa ameyapata katika uchunguzi ule. Anasema kwamba utulivu uliyeyuka kama siagi kwenye maji ya moto. Nikamwona Mwalimu Daniel Matia Okale akiwa ameegamiza mgongo wake kwenye kiti huku pumzi nyingi zikiwa zinamtoka kifuani mwake, akiwa ananitizama kwa sekunde mbili, akageuza shingo yake pembeni na kutazamana na rafu ya vitabu. Alipopata utulivu ndipo akanitazama tena na kuniambia kwamba umeshajaribu kumfikiria mtu anaitwa Musa? Unadhani kwamba huyo Musa ni mtu? Nilimuuliza huku nikilipuuza swali lake alilokuwa ameniuliza. Nikamwona akiwa ananikata jicho la mshtuko na kulivuta lile faili ambalo nilikuwa nimelipata kwenye ile nyumba ya Dr. Romoso Papi Mumbai kulingana na maelekezo ya ile radio cassette. Nini kiliendelea basi nitakujuza ndani ya sehemu hapa ya tatu msimu wa kwanza kabisa wa simulizi iitwayo Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Mtunzi ni Ahmed Jiliwa. Huyu bwana anapatikana kwa WhatsApp nambari 0769 805 251. Ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, na unatupata kupitia Android application inaitwa SMX app, huku unaipata simulizi bila kusubiri. Lakini ukicheki kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix pia unaipata simulizi hii hapa kwa mwendelezo bomba kabisa, msimu wa kwanza na msimu wa pili pia. Ambapo msimu wa pili itakuwa bila shaka ndo mwisho wa simulizi yetu nzuri Mpango wa Nje ni Pigo Butu la Kifo. Mimi director wenu imeletwa kwako na Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu hapa ya tatu. Akalifunua taratibu huku sigara akiwa ameibana kwenye kingo za mdomo wake ikiendelea kuungua taratibu kabisa. Alivuta pafu kubwa na kushikilia kwa mkono wa kushoto huku sura akiwa ameikunja tu kwa namna ya kuweza kuvuta moshi wa sigara ile kinywani mwake, huku moshi mwembamba ukikatiza usoni kwa namna ya kuweza kuiogelea anga na kumfanya kuyafinya macho yake katika namna ya kuweza kufurahia ile burudani ya madhara mapafuni mwake kabla hajaumwaga moshi mwingine mwingi tu kutoka kinywani. Unafikira tofauti kuhusiana na hilo neno Musa, tofauti na maana yake halisi? Aliuliza huku akiwa ameelekeza macho kwenye lile faili akiwa analisoma baadhi ya maneno yaliyokuwa yamechapwa, ukiacha yale yenye hati ya mkono akiwa hajaelewa. Nilimtizama usoni kwa udadisi wakati akiwa anayasoma yale makaratasi baadhi. Hata kama nitakuwa na hisia tofauti, bado utakuwa ni mtihani kupata majibu ya uelevu. Inanichanganya sana. Nilijibu nikiwa namtizama bado. Aliguna na kufunika lile faili, akapeleka sigara yake kinywani na kuvuta tena, kisha akakunguta majivu kwenye kikombe kile cha majivu. Nini mkuu? Nilimuuliza. Hizi karatasi zilizochapwa umezisoma? Aliniuliza sasa akiwa ananitazama usoni. Nikaona sura yake iliyokuwa imejikunja na kuweka makunyanzi ya kizee hivi kwenye paji la uso wake. Nilisoma lakini hazikunipa majibu niliyokuwa nayataka. Nikaona kwamba ni maelezo ya kiuchunguzi tu ya wagonjwa wa saratani ya damu, lakini nadhani kwamba kama lina mashiko sana hivi hadi kuweza kulificha kwa kiasi kikubwa namna ile. Nilimjibu kisha nikafungua mkoba wangu na kutoa PK fresh na kuanza kutafuna taratibu kabisa. Baada ya kumenya na kutupia tembe mbili kinywani mwangu, nyingine mbili nikazirudisha mfukoni zikiwa zipo kwenye karatasi yake. Nikamwona Daniel Matia Okale akiwa ananitazama kwa kina, kisha akaibana kwa mara nyingine sigara yake kwenye kingo za midomo yake na kuivuta kwa nguvu na kutupia kipisi kwenye kikombe kile kigumu cha majivu. Kuna kubwa liko hapa Catherine, na nina mashaka sana na hii hati hapa ya mkono. Siamini kabisa na kujipa uhakika eti kwamba haina maana hii hapa. Na kama kweli ingelikuwa haina maana, isingeliweza kufichwa na kuamua kuweza kutoa maelekezo ya mahali alipokuwa ameificha hii faili. Huenda hili litaweza kutujulisha mahali ambapo atakuwa amepelekwa. Akaweka tu Mwalimu Dao, kisha akanitazama tena usoni kwa tuo. Aliporidhika na muda wake wa kupumzika akaendelea. Lazima hii hati ya mkono hapa tuijue ilikuwa inamaanisha nini na kwa nini hati yake iwe imeandikwa kwa maandishi ya kidaktari. Nenda hospitali ya mkoa, ukifika muulizie Daktari Gabriel Nyangile, kisha kabla hujampa ile faili mwambie kwamba nimeagizwa na Daniel Matia Okale. Atakuwa radhi kabisa kuweza kusikiliza shida yako. Aliniambia Mwalimu Dao, kisha akaachia tabasamu la matumaini kuhusiana na jambo hilo. Nami nikalichukua lile faili huku ile radio cassette akiichukua yeye, na kuitafutia mahali pa kuweza kuiweka. Niliitia kwenye mkoba wangu ile faili na kunyanyuka kutoka pale kitini na kupiga saluti, akajibu, kisha nikarusha hatua kukabili mlango. Utaleta majibu kwenye ofisi kubwa kitengoni, na hapa nafunga rasmi, kazi yake imekwisha, aliniambia. Nikatikisa kichwa kuafiki huku nikiwa natoka na mlango ukajifunga nyuma yangu. Nilikuwa na hali ya kazi sasa, na hadi hapa nilikuwa nipo kwenye kazi rasmi. Moyo wangu ulikuwa ukisukuma damu kwa kasi sana, kwani hata mapigo yangu ya moyo yalikuwa yapo kwenye kasi sana. Kijasho kilikuwa kimeanza kunitoka kutokea kwenye sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nilikuwa nikipita hoteli ya Mtakatifu Uluguru, nikawa naongeza kasi ya gari langu hadi nilipoweza kukuta barabara ya Madaraka. Nikaifuata kwa upande wangu wa kulia baada ya kusubiria magari matatu yapite. Nikaendesha taratibu kabisa kutokana na gari ambazo zilikuwa zimenitangulia kuwa katika mwendo wa taratibu. Kwa upande wa kulia kulikuwa na gari ambazo zilikuwa zinatokea mjini, hivyo kuninyima nafasi ya kuweza kuovertake. Nilipita Muradis Mini Supermarket nikafanikiwa kuyapita magari yaliyoko mbele yangu, kisha nikapita tena benki ya Barclays, kisha kituo cha mafuta ya Oilcom. Nikiwa nipo kwenye barabara ya Old Dar es Salaam, nikaendesha gari kidogo kwa mwendo mchache tu, nikakunja kulia, nikaja kuegesha gari langu kwenye viunga vya hospitali kubwa ya manispaa ya Morogoro. Kwa kuwa nilikuwa nimeegesha gari langu upande wa pili wa barabara, nilisubiri kwanza gari lipite kisha pikipiki, ndipo nikawa nimefungua mlango na kutoka. Nikavuka barabara na kuelekea lango la kuingilia hospitalini hapo. Ilikuwa inakimbilia saa 4 na ushaka hivi. Hata hivyo sikuhofia kuingia mlangoni hata kama haukuwa muda wa kuweza kuwaona wagonjwa. Niliwaeleza walinzi shida yangu ikiwa ni pamoja na kujitambulisha kwa uongo mwingi kweli kweli, wakaniruhusu. Nilifuata unjia mwembamba ambao ulinipeleka hadi kwenye wodi za wanawake, na hapa nikasimama baada ya mbele yangu kumuona muuguzi akiwa anakuja upande wangu, akionekana kuwa na haraka kidogo. Alikuwa amevaa gauni la moja kwa moja la rangi nyeupe ambalo lilikuwa limevuka magoti yake kidogo tu, kwa mikononi akiwa amevaa gloves za mipira. "Habari yako dada?" Nilimsalimia nikiwa nimeweka tabasamu la kirafiki. "Salama tu, vipi?" Alinijibu akiwa ananitazama huku usoni mwake akiwa hana tabasamu sana, labda tu ilikuwa ni kutokana na ubize aliyokuwa amejivika nao, na mimi nikamsimamisha ghafla. "Samahani kwa kusimamisha hapa, najua kwamba uko na majukumu dadangu, eh?" Nilimuomba baada ya kumuona akiwa na mashaka. Hata hivyo alinitazama kwa kunishangaa, maana sikuwa na tashwishi yoyote ile usoni mwangu, zaidi tu nilikuwa nimempa tabasamu. "Oh, bila samahani nakusikiliza, eh?" Alinijibu huku akiniacha tabasamu na yeye, na hapa nikawa nimekadiria umri wake kupitia sura yake. Alikuwa akikimbilia miaka 26 na 7 hivi. Alikuwa na umbo zuri la kike lililokuwa limejijenga, huku nyonga yake ikiwa inadhihirisha wazi wazi na mzigo ambao ulikuwa uko nyuma ya mgongo wake wa dada huyo. Sura ya duara iliyokuwa imebeba macho madogo kiasi yaliyokuwa yamepakwa wanja kileo zaidi na midomo iliyokuwa imepakwa rangi nyekundu vikamfanya kuwa ni mwenye daraja fulani hivi la wanawake wachache warembo. Nina shida na Dr. Gabriel Nyangile. Niliweka ombi langu huku nikiwa naendelea tu kutabasamu na kuzidi kuitafuna pike yangu fresh kabisa ambayo ilikuwa nimeibakisha. Akanitazama kidogo kisha akaniambia kwamba nimfuate. Nilipokuwa niko nyuma ndipo nikagundua madini aliyobeba nyuma ya mgongo wake alikuwa ni madini kweli kweli, maana hata akitembea tu hakuwa akiyalazimisha yatikisike kama wengine wanavyokuwa wanafanya, bali haya yalikuwa yakitikisika yenyewe. Alikuwa ni mfupi kiasi, mwenye umbo la wastani. Kwa mtazamo huu huwezi kabisa kujua kwamba huyu alizaliwa Morogoro, tena akiwa ni Mruguru wa pande zote mbili, ni baba na mama. Hata hivyo ningeweza kusema kwamba alikuwa ni miongoni mwa Waruguru warembo kuliko wote niliowahi kuwaona. Tukiwa tunatembea kwa mwendo wa haraka kidogo, tukaingia mlango huu ule, lakini njiani tukapunguza mwendo baada ya yule muuguzi kusimama mbele ya mzee mmoja ambaye alikuwa amevaa koti refu la kidaktari na kifaa cha kupimia mwendelo wa mapigo ya moyo ya binadamu kikiwa kinaning'inia tu shingoni mwake, huku ile sehemu ya kupachika masikioni akiwa ameingiza kwenye mfuko wake wa koti la kidaktari uliokuwa upo kifuani upande wa kushoto. Kwa tathmini ya haraka haraka alikuwa akikimbizana na umri wa miaka kama 50 55 hivi na kidogo pengine. Alikuwa amevaa miwani ya macho kichwani akiwa na upara kati kati ya nywele chache nyeupe ambazo zilikuwa zimepitishwa kitana vizuri kabisa zikiwa zimepita pembeni kuzunguka kile kipara ambacho alikuwa anaonekana kuwa ni mwenye tabasamu muda wote. Yule nesi alisamiana na yule daktari kisha akamwelekeza kwangu kama mgeni wake. Mzee yule alinitazama lakini hakuonesha kukumbuka chochote kama alishawahi kuniona mara. Yule nesi Alinigeukia na kunitazama kisha akasema, dada, huyu mtu ambaye ulikuwa unamuulizia ndio huyu hapa. Nikamshukuru kisha akaondoka. Mbele yangu nilitazama daktari yule mzee, nikampa mkono nikiwa ni mwenye tabasamu, naye akawa ameupokea na kurejesha tabasamu la kirafiki kabisa. Naitwa Catherine. Nilijitambulisha baada ya kuachia mkono wake. Naitwa Dr. Gabriel Nyangere, karibu. Na yeye alijitambulisha huku akiwa bado mwenye tabasamu. Asante Daktari Gabriel Nyangere, nadhani kwamba tungepata sehemu tulivu kama hutojali. Nilitikia ukaribisho na kutupia ombi langu. Nilimuona akinyoa mkono wake uliokuwa umebeba saa kisha akanitizama. Japo sina muda sana maana nilikuwa naelekea kupata chakula mjini. Una usafiri? Nilimuuliza. Hapana, sikuja na usafiri, hata hivyo nitatumia tu mwendo wa mguu maana ni moja kati ya mazoezi, si unaona kabisa umri wenyewe. Hakika, lakini hata mimi nikitoka kwako ni safari yako kwa mjini. Hivyo si vibaya kama tukiweza kuongozana na tungeweza kuzungumza tukiwa tuko garini. Nilimwambia nikiwa nimechanua tabasamu kama ada. Akanitazama kidogo kisha akataka kusema jambo akasita. Aligeuka pembeni baada ya kuitwa na kijana mmoja aliyekuwa amevalia kitabibu kama yeye. Wakasalimiana kisha kijana yule akaondoka na kugeuza macho yake kwangu akiwa ananitazama tena. Hebu nifuate ofisini, nataka kusikiliza kwa utulivu zaidi. Alikata shauri. Tuliongozana na kutoka nje ya ile wodi ya wagonjwa wa matumbo tukaingia kwenye wodi nyingine ya watoto. Tulipotokea kwenye mlango mwingine tukavuka nyasi fupi fupi zilizokuwa zimekatwa vizuri kabisa na kuifuata barabara ndefu na kukunja kushoto, tukaingia kwenye chumba kimoja kitulivu kabisa ambacho kilikuwa ni cha katibu muhuktasi, maana nilikuwa nimeona mashine ya kuchapa pale, kompyuta za kizamani na mashine nyingine nyingine. Tukaingia kwenye chumba kingine. Hapa tulikaribishwa na hewa safi kabisa ya upepo hafifu ambao ulikuwa ukizalishwa na pangaboi ambayo ilikuwa ikifanya kazi yake muda wote. Dr. Gabriel bwana akakitoa kile kifaa cha kupimia mwenendo wa mapigo ya moyo na kukipachika mahali, kisha akavuta koti lake la kidaktari na kulitundika kwenye enga mule mule ndani. Akabakiwa na shati lake tu la miraba miraba hivi lililokuwa lina amelichomekea huku chini, akiwa amevaa suruali nyeusi ya tatron ambayo haikuwa imenyoshwa vyema, lakini haikuwa ikijulisha, na alikuwa amefunga mkanda wake wa ngozi barabara kabisa ambao ulikuwa umeikamata sura yake vizuri kabisa na kumchola kitambi cha wastani ambacho kilishindwa kabisa kujificha. Akazunguka nyuma ya kiti chake kabla ya kukaa, aligeuka na kunitazama kwa muda mfupi. Hakusema kitu, akakaa kitini nyuma ya meza yake ya ofisi ambayo ilikuwa imebeba mafaili kadhaa ya kazi, baadhi ya chupa ndogondogo za dawa, pakiti chache za vidonge ambavyo mara baada tu ya kukaa alivichukua na kuvitumbukiza kwenye kiboksi kidogo, akakifunga na kukitupia kwenye boksi kubwa la wazi lililokuwa liko mbele upande wa kulia karibu kabisa na rafu kubwa ya vitabu vya kitabibu na mafaili mengi yaliyopangiliwa vyema kabisa. Kulikuwa na friji ndogo ambalo lilikuwa na shughuli ya kupoza maji tu peke yake, lakini pia kulikuwa na kitabu kikubwa cha kibiolojia pembeni ya ile meza upande wake wa kushoto. Macho yangu yaliporidhika na utalii ule, nikarudisha kwa mzee yule, naye alikuwa ananitazama tu kwa akiwa ananitaka nikae. Nikavuta kiti na kuketi. Dr. Gabriel Nyangile alivuta mtoto wa meza na kutoa pakiti ya sigara SM bana ambayo ilikuwa ni mpya kabisa na kuichana kidogo, kisha akaipiga piga kwa matumbo yake ya vidole viwili, sigara kadhaa zikajitokeza. Akaielekeza kwangu ile pakiti, nami sikumwangusha, nikachomoa moja na kuipachika kwenye kingo za midomo yangu. Nilipotazama upande wangu wa kulia pale mezani, niliona kiberiti cha gesi chekundu chenye lebo ya BIC, yani BIC. Nikailipua sigara yangu kwa msaada wa kiberiti hicho hicho, nikaiwasha sigara yake ambayo ilikuwa ipo kinywani mwake. Nilimwona Dr. Gabriel Nyangile akiwa anavuta moshi kwa nguvu sana mapafuni mwake, huku akijilaza kwenye kiti chake cha kiofisi akiwa ananitazama sambamba na kutoa moshi kinywani mwake upande wa pembeni. Alionekana kuwa na uchu sana wa sigara ile. Waga napenda kujiburudisha kwa kilevi hiki hapa kilichoiteka sana akili yangu na hata kunizuia nisioe kabisa. Yaani nikiwa na kiburudisho hiki waga najiona niko salama kabisa na mzima kiakili. Napenda sana kujiliwaza nacho hasa nikiwa nimemaliza baadhi ya majukumu yangu, alisema Dr. Gabriel Nyangile. Kisha kabla sijajibu kitu alishtuka. Nafikiri kumbukumbu za uwepo wangu mbele yake ulimrudisha akili yake upya kabisa. Alinyanyua mgongo wake na kunitazama usoni kwa umakini, huku ile tashwishi aliyokuwa nayo hapo awali akiwa ameiondosha usoni mwake. Catherine, si ndio eh? Aliniuliza. Nikatikisa kichwa kukubali, huku nikiwa navuta ile sigara kwa pozi la kutokuwa na haraka kabisa. Naweza kusikiliza shida yako sasa eh? Aliniambia huku akiwa anaweka umakini machoni mwangu.
Nilimtizama kwa sekunde kadhaa kisha nikachukua mkoba wangu na kufungua na kutoa lile faili nikalitupia mezani. Nikamwona akiwa analitazama kwa udadisi huku akiwa anapeleka sigara yake kinywani na kuivuta bila kujali maandishi ya onyo yaliyokuwa yameandikwa kwenye ile pakiti ya sigara ambayo alikuwa akidai kwamba kuhusu uhatari wa kuvuta sigara. Bila shaka ile maandishi aliyabadilisha maana, badala ya kusema kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, yeye aliyalazimishia maana na kuyapa maana mpya kabisa kwamba uvutaji wa sigara ni tulizo kwa mawazo yako. Alinitazama usoni baada ya kuliangalia, nikimpa ishara ya kwamba alifunue. Kabla ya kulifunua, nilimuona akianza kuwa na wasiwasi kidogo hivi. Akalifunua na kuanza kupitisha macho. Nilikuwa nikiwa namwangalia usoni kwa udadisi mkubwa sana hadi kufanikiwa kuona mshtuko ambao ulikuwa umempata kwa kiasi fulani hivi. Umeweza kugundua kitu dokta? Nilimuuliza, lakini hakujibu. Aliendelea kulifunua tu na kupitisha macho, kisha nikamwona akipumua kwa nguvu huku akitoa miwani yake ya kusomea machoni akaipuliza kidogo akiwa ameacha kinywa chake katika hali ya kupata unyevunyevu hivi, kisha akaipitisha kwenye shati lake akaifuta na kuirudisha machoni. Akaivuta sigara yake na kutoa moshi mwingi nje, kisha akairudisha tena kinywani, akaibana na kingo za midomo yake, akaiachia hapo ikiwa inateketea taratibu kabisa. Nilikuwa nikivuta sigara yangu huku nikiwa namtizama bila wasiwasi wowote. Nilimuona jinsi alivyokuwa amekabwa na wahaka mkubwa kweli kweli. Akapitia yote kisha akanyoa macho yake na kunitazama mimi. Hili faili umelitoa wapi binti? Aliniuliza baada ya kumaliza kupitisha macho yake. Sikuwa mkurupukaji katika kujibu. Nilipenda kuwa makini sana hasa niwapo kwenye kazi muhimu kama hii. Nijisawazisha pale kitini na kumtizama. Umeweza kulijua ni la nani au linatoka wapi? Nilimuuliza nikijua kwamba lazima ajigonge tu katika kujibu. Nikaendelea kuivuta sigara yangu huku nikiwa namtizama usoni. Dr. Gabriel Nyengile alitulia huku akiwa anavuta tafakuri fulani hivi kichwani mwake. Utulivu kaiba muda wa mara hapo kidogo na kuchukua mamlaka kwa kiasi fulani hivi. Wewe ni nani kwani? Aliniuliza lile swali langu akilipuuzia kabisa kama nilivyokuwa nimepuuzia la kwake. Akili yangu ikafanya kazi haraka haraka kujua ipo namna katika kupata kitu kwa mtu huyu. Hivyo kwa haraka haraka nikatoa kitabu changu cha kazi na kumpatia daktari huyo. Kilikuwa ni kitambulisho halisi kabisa na sikuwa na sababu ya kumdanganya. Nilijua tu kwamba utakuwa ni mwanausalama, tena mpelelezi kabisa. Sasa kwa nini unachunguza maisha yaliyokuwa akiishi Dr. Romoso Papi Mumbai? Aliongea kabla ya kuniuliza, na hata nilipomjibu hakuwa tayari kabisa kunieleza nilichokuwa nakitaka. Nikaanza kuingiwa na wasiwasi na nikaona kwamba huenda nisingepata ninachokitaka kwa uwazi zaidi, hivyo nikaamua kujitambulisha kama mkuu wangu alivyokuwa ameniagiza. Nikamwambia kwamba nimeagizwa na Mwalimu Daniel Matia Okale. Nilimuona akinitazama vizuri huku akiwa anatengeneza uso wa tabasamu hivi la kuonesha matumaini, huku bila shaka akili yake ikiwa huru kabisa kuongea na mimi. Oh, kumbe umeagizwa na partner? Hakuna shaka kwake sinaga ajizi kabisa, nitakuwa huru kabisa kujibu chochote sasa hivi, aliniambia. Nikatabasamu naye akatabasamu kuonesha kuwa tuko pamoja. Ametaka ili jambo liwe siri sana. Siri sana, kwani hupaswi kabisa kumwamini mtu. Nilimwambia. Hata hivyo alinitizama kwa wasiwasi na kuonesha mashaka juu yangu. Huenda alikuwa bado haamini kama nilitumwa na Dao, ingawa hakuwa na namna zaidi ya kuweza kuniuliza lile swali lake lililokuwa limejibiwa huku sura yake ikiwa haiko sawa kabisa. Hapana, sichunguzi maisha yaliyokuwa akiishi Dr. Romoso kwa namna tofauti, kwani wewe hujui kama Dr. Papi na Dr. Omari Mboli walipotea kwenye mazingira ya kutatanisha? Nilimjibu kisha nikamuuliza swali. Nilimrudisha kwenye ile hali ya kawaida kabisa baada ya kujua kuwa mimi sikuwa mtu mbaya kwake. Akaivuta sigara yake kisha akasema, najua. Na ilikuwa ni ajabu sana kutekwa kwao ama kupotea kwao kwa kweli. Hadi sasa hivi siamini kabisa kama watu muhimu kama wale waliokuwa na mchango mkubwa sana kwenye nchi wapotee hivi hivi, alafu serikali ikae kimya. Ngoja dokta, kwani kabla ya kupotea kwa madaktari hawa uliwahi kabisa kuzungumza nao kwa mara ya mwisho kabisa au mlikuwa na ukaribu kwa kiasi gani? Unajua ni miaka mingi sana, karibia miaka 20 na kitu hivi sasa hivi, kama sikosei nadhani hivyo. Najua, lakini sidhani kama kumbukumbu zinaweza kuwa zimepotea. Nilimuuliza huku nikiwa namtizama usoni. Nilimuona akifikiria kwa kitambo kidogo kabla ya kunijibu. Alizungusha macho yake kutokea kulia kwenda kushoto, juu chini, kisha akajiweka vizuri kitini. Kuhusu Dr. Romoso Papi Mbai sikumbuki, lakini Dr. Omari Mbori Siki nakumbuka tena na kumkumbuka vizuri sana. Ilikuwa ni siku moja kabla ya kupotea kwake. Si unajua kwamba walipotea siku moja? Nilikutana naye mahali, nafikiri kwamba ni kwenye burudani kama sikosei. Tulikuwa kwenye ukumbi wa Morogoro Hoteli pale tukiwa tumeitikia mwaliko wa harusi ya rafiki yetu hivi. Na baada ya burudani kuisha na kufikia muda wa kuweza kupata chakula, ndipo Mabore aliponifinya sikio na kunitaka tuwe faragha kidogo. Tukachukua chakula na kwenda kutafuta mahali tulivu kabisa na kunieleza kwa uchache wasiwasi wake. Kikubwa alichokizungumza ni nachokikumbuka hadi leo hii ni kupokea maneno ya vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana. Alinitaka ushauri kuhusiana na hofu ile ambayo ilikuwa inamkumba. Sikuwa najua kama alikuwa anamaanisha hasa kile alichokuwa anakisema, kwani mtu yule alipenda sana masihara. Hivyo nikajua kabisa kwamba ni miongoni mwa masihara yake tu, na hata hivyo niliweza kumshauri juu ya kutoa taarifa mahali husika ili tu kuweza kuhakikishia usalama wake. Alifanya hivyo. Nilimkata kauli na kumuuliza kama Dr. Omari alijaribu kutoa taarifa polisi au kwenye chombo chochote cha usalama. Muda, tatizo muda wa kufanya hivyo ndo ambao haukuwepo kabisa, kwani siku ya pili yake tu baada ya kuachana naye tu pale usiku, taarifa ambazo zilianza kuvuma kama utani tu zikawa zinasambaa kwa Dr. Omari Mabori Siki na Dr. Romoso Papi Mumbai hawaonekani. Zilichukuliwa kama utani tu, lakini hatimaye siku zikawa zinakatika tu kwa watu wao wakiwa wamepotea kweli kabisa. Na hata wana usalama wenyewe walipokuja kuanza msako wa kuwatafuta ilikuwa ni kazi bure tu kabisa yani. Hatimaye watu wakasahau kabisa, huku mioyo ya ndugu zao pekee ndio ambayo ikabaki na maumivu. Alisema Dr. Gabriel Nyangire, kisha akaweka sigara yake kwenye kingo za midomo yake na kuivuta taratibu kabisa. Nilimuona akiwa amenyong'onyea sana, na hata uvutaji wa sigara yake ulikuwa ni kwenye mafikirio sana. Huenda kumbukumbu hii ilikuwa inamuumiza mno mzee huyo. Katika maelezo aliyokukupa hakuwahi kukuambia kuwa hao waliokuwa wakimpa vitisho walikuwa wakitaka nini hasa kwao au kwake mwenyewe? Nilimuuliza huku nikiwa najitahidi kumtazama katika namna ya kuweza kumtia moyo. Alisema kuwa alikuwa akiambiwa kwamba anahitajika na Musa. Musa? Nilishtuka baada ya kusikia jina hilo Musa. Nikapata picha kuwa inawezekana wote wawili walikuwa wamepelekwa sehemu moja, ila ugumu uliopo ni je, nani ni Musa na kwa nini alikuwa anawataka madaktari wataalamu wote wawili? Cha ajabu ni kwamba wote taaluma zao zilikuwa zikiendana, japo kila mmoja alikuwa na kitengo chake maalum. Sasa iweje wote wachukuliwe? Hili likaniumiza sana kichwa, na kila nilivyokuwa natafuta namna ya kuweza kufanya nilijikuta nikiwa nagonga ukingoni mwa fikira zangu. Nilitakiwa kumfahamu huyo Musa mapema sana kabla sijaamua kitu kingine. Mawazo yalinizonga sana kwa kweli, lakini sikuona haja ya kuweza kuendelea kuwaza kwa namna moja ama nyingine. Nilichokuwa kifanya ilikuwa ni kuweka tu utulivu zaidi ili kupata fumbuo litakaloweza kunirudisha kumbukumbu zangu mahala salama kabisa, nikiwa namtazama Dr. Gabriel na kuitazama saa yangu. Muda ulikuwa ukikimbia sana. Nilikuwa nikiharibu tu muda wa Dr. Gabriel kupata chakula kwa mazoea ya ratiba yake ya kila siku, ingawa nilimtaka radhi. Turudi kwenye ile faili sasa, Dokta. Kuna chochote ambacho umeng'amua hapa? Nilimuuliza Dr. Gabriel Nyangile huku nikiwa namuona alikuwa anatafuta utulivu fikrani mwake ili aweze kupata kitu. Alilitazama lile faili kwa macho ya haraka kisha akanitazama usoni. Haya maandishi yote kuanzia yaliyokuwa yamechapwa hadi hapa ya hati ya mkono ni uchunguzi wa ugonjwa hatari sana, na ugonjwa ulikuwa ni saratani ya ubongo. Najua dokta, kwa hizi karatasi zilizokuwa zimechapwa zimebeba uchunguzi wa tiba wa saratani ya ubongo. Wasiwasi wangu ulikuwa ni kuhusiana na hii hapa hati ya mkono, nayo inazungumzia jambo hilo moja. Nilimkalisha Dr. Gabriel nikimuuliza kuhusiana na kile ninachokijua mimi. Ndio, vyote vinazungumzia kitu kimoja, alinijibu akiwa katika utulivu sana. Kwa nini viwe katika namna tofauti ya kiuandishi? Nilikuwa naendelea ili nifike kwenye wasiwasi wako, alisema na kuweka kituo kidogo, kisha akavuta sigara yake na kulivuta karibu lile faili na kupitisha macho kwa jozi ya sekunde kadhaa hivi. Hii hati ya mkono ilizungumzia ugonjwa wa saratani ya ubongo kwa undani zaidi, kuanzia namna unavyoibuka kwa ugonjwa huo, nikiwa na maana jinsi unavyokuwa umeanza kumkumba mgonjwa, viashiria vya ugonjwa wenyewe na udhibiti wa namna tiba itakavyoweza kupatikana kwa mgonjwa wa saratani ya ubongo.
Unaweza kufikiria labda kwamba ni kwa nini aliamua kufanya uchunguzi huu wa kina kabisa namna hii na kuweka rekodi kabisa kama ushahidi? Pengine huu ulikuwa ni ugonjwa ambao ulianza mapema au ni nini? Nilimuuliza baada ya kunieleza kilichokuwemo katika ile hati ya mkono. Nilidhani kwamba huenda alianza kushangazwa na maswali yangu, ila sikujishughulisha kujali. Kama nilivyowahi kukueleza kwamba kilichomkuta Dr. Omali Mboli Siki, basi huenda hata huyu ni vivyo hivyo. Kwani hapa ukiangalia upoteaji wao ulikuwa ni wa siku moja. Alinijibu. Nikaivuta sigara yangu kwa nguvu sana huku nikiwa narudisha mgongo wangu nyuma na kukutanisha na foronya laini kabisa ya kiti kile ambacho ilionipokea kwa ukarimu sana na kukifanya kichwa changu kiingie tafakuri ndogo. Nilifikiri kwa muda kidogo kisha nikaivuta tena ile sigara na kutoa moshi kwa pembeni ya kinywa changu. Nikilaza mikono yangu mezani, nikimtazama kwa ukaribu daktari huyu mzee ambaye kwa makadirio tu ya umri wake wa miaka kama 55 hivi ama 56 alionekana bado yuko fiti kiasi. Hata hivyo sigara zilionekana kumchosha zaidi, lakini alikuwa imara bado. Na bila shaka serikali isingeweza kumpa ustaafu makusudi hata kama akiomba, kutokana na uwezo wake mkubwa kwenye anga ya utabibu aliyokuwa ametunikiwa na Mungu. Hatuwezi kujua angalau chochote tu au popote walipokuwa wamewekwa hawa watu? Nilimuuliza nikiwa namtazama. Alinitazama kwa wasiwasi kwa kuwa swali hilo nililokuwa nimemuuliza alikuwa chini yake. Hata hivyo nililiuliza kama mtego kwake tu, nikamwona akiwa anajiweka sawa. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anafika kwa jina la Mkude. Huyu bwana sidhani kama hadi sasa hivi atakuwa yuko hai, maana ni muda mrefu kidogo sikupata kumtia machoni. Huyu bwana alikuwa na ukaribu mno na Dr. Romoso Papi Mumbai, na ni kama kidole na kucha, au niseme kwamba ni sime na morani. Sasa nina uhakika kwamba 50% na kitu kwamba huyu bwana ni lazima tu atakuwa ameachiwa baadhi ya taarifa. Kama ungeweza kufanikiwa kumpata huyu, ungeweza kupata mwangaza wa. Alikatisha kauli yake mara baada ya kukutwa na moyo mrefu wa njaa ambao ulikuwa umechanganyikana na uchovu. Nikajua kwamba nimetumia muda mwingi wa daktari huyo pasipo kumpa nafasi ya kwenda kutia kitu tumboni mwake, na sikuwa na uhakika kama asubuhi alikuwa ametia kitu kizito. Nilitazama saa yangu, hakika muda ulikuwa umekimbia sana na ilikuwa inakaribia saa 7 sasa hivi. Hebu naomba nisizidi kupoteza muda wako sana mzee wangu, labda tu kwa kunieleza tu huyo Mkude naweza kumpatia wapi? Nilimuuliza. Hata hivyo hakuwahi kunijibu na badala yake alikuwa akiendelea kulifunua lile faili taratibu kabisa, huku akiwa anatoa sauti ndogo ya kuunguruma tu iliyoashiria uchovu kiasi hivi. Sigara akiwa ameibana kwenye kingo za midomo yake. Niliendelea kumtazama hivyo huku nikiwa navuta moshi wa sigara ndani baada ya kutoka kuivuta punde. Hakika nilijikuta nikiwa nakumbuka enzi zangu nilipokuwa mvutaji mzuri sana wa sigara nikiwa Shimoni nchini Marekani, ikiwa ni sehemu ya kupambana na baridi. Nikiwa nafurahia radha ya sigara ile, nikamwona Dr. Gabriel akiwa anaiweka sawa miwani yake, kisha akalinamia lile faili vizuri kabisa. Alikanyanyua sura yake na kulitazama, tabasamu likimeremeta usoni mwake kama bwana harusi akiwa anakabidhiwa mke. Akapumua kwa nguvu kabisa na kukitupia kipisi cha sigara kwenye kile kikombe kigumu, baada ya kipisi kile cha sigara kutaka kuanza kuziunguza kingo za kinywa chake. Mkude anapatikana Chamwino. Nitakupa maelekezo yote, ila hebu tazama hapo chini kabisa kwenye hilo neno Musa. Kuna maandishi madogo ya hati ya mkono. Sijaelewa vizuri kutokana na macho yangu kuanza kukumbwa na ukungu wa uoni. Huenda kwa macho yako unaweza kabisa kugundua kitu hapa. Alinigeuzia lile faili Dr. Gabriel. Nilisogeza kwangu na kutazama kwa ukaribu kabisa na kwa umakini wa hali ya juu sana. Naam, niliona kitu, na hiki kikanipelekea nikumbuke maneno ya Mwalimu Dao mara baada ya kuniambia kuwa safari hii mimi ndiye nitakaye kwenda Ungamo. Chini ya neno Musa kulikuwa na maandishi madogo ambayo yalikuwa yakisomeka kwa shida kidogo hivi, Ungamo. Ilinishtua moyo wangu kwa kiasi fulani hivi na kuzipeleka fikira zangu maili kadhaa, nikiwa nafikiria mengi, hasa yale yote ambayo yaliyokuwa yanatiririshwa na fikira zangu ubongoni. Hatima ya yote nilivamiwa na tabasamu mara baada ya kujipongeza nafsini kuhusiana na mwenendo mzima wa upelelezi wangu. Nikamfikiria Dr. Romoso kwa upana wake na kujiuliza Alikuwa ni mtu wa namna gani mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kufanya vitu vikubwa kama hivi ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza kuwa ni njia. Huenda kuna vitu alivipata kutoka kwa watekaji na hakuona sababu ya kuweza kuvipuuzia. Haikuwa safari ndogo na kili hata hivyo, angalau kwamba nilikuwa nimefika kwenye mwangaza wa wigo ambao ulikuwa umefumbwa na Daktari Romoso Papi Mumbai ili kuweza angalau kupata msaada. Nikiwa najipumbaza kwa hili na lile, nilimwona Dr. Gabriel Nyangira akiwa anaangalia muda kupitia saa yake ya mkononi. Sikungoja kuambiwa kuwa sasa hakutaka mjadala mwingine, alitaka kulihudumia tumbo lake na si vinginevyo. Nilikusanya vyangu na kuvirudisha kwenye mkoba huku nikiwa na uhakika kuwa kazi ya hapa nchini ilikuwa imekwisha. Kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni kuelekea Ungamo ambako matabibu hao wamesombelewa huko. Nilimpa mkono na kumshukuru kwa msaada mkubwa sana aliyokuwa amenipatia. Pia nilimuomba radhi kwa kubaka muda wake bila huruma na kulifanya tumbo lake lisilokuwa na misuli imara ya kuweza kuvumilia njaa linengeneke tu, pengine hata kama kunilaani kwa kitendo hicho cha kutokujali wasaa wa mtu na ratiba zake. Alinipa maelekezo ya mahali ambapo ningeliweza kumpata mtu anayefahamika kwa jina la Mkude. Kisha akaniambia, usijali kuhusu hilo binti yangu, niseme tu kwamba kuwa muda na wakati wowote ule utakapopata jambo la kuweza kunitaka msaada, wewe nikaribie tu nami sitosita kukupa nikijuacho, sawa eh? Daniel Matia Ukale ni swahiba wangu wa muda mrefu sana, hivyo nisingeweza kabisa kuacha kumsaidia kwa kile nikijuacho mimi. Aliniambia nami nikamshukuru kwa jambo hilo. Na hata hivyo, kabla ya kuamua kuipa jukumu miguu yangu ya kunitoa mule ndani, nilimtazama usoni kwa namna ya pekee kabisa, kisha nikamuonya juu ya usalama wake na usalama wa kazi kwa ujumla. Ni lazima ahakikishe kwamba hatoi siri yoyote kuhusiana na ujio wangu mara hapo. Aliponielewa, japo bado sura yake ilikuwa na wasiwasi kama kweli mimi nilikuwa nimetumwa na Dao. Akili yake ilikataa kabisa na alikuwa na hofu isiyojificha kabisa, ila nisingeweza kuiondoa hofu ile zaidi ya kuondoka tu. Nilianza kupiga hatua zangu taratibu kabisa nikijitoa ofisini kwake, huku nikiamini kuwa ni lazima atakuwa ananitizama hadi nitakapokuwa niko nje ya ofisi yake. Nilikuwa muda huu garini, kichwa kikiwa na mawazo lukuki, nikiwa nawaza mengi sana kuhusiana na mchakato mzima wa shughuli hii jinsi ilivyo ya ajabu kweli kweli na ambayo ilikuwa ikihitaji akili nyingi kuifumbua. Pamoja na kwamba Dr. Romoso Papi Mumbai alifanya haya akiwa na makusudi maalum kabisa ya kutaka kupata msaada. Hata hivyo, muda haukuwa sawia kabisa hata kidogo, kwani takribani miaka 20 ilishapita. Msaada huu utakuwa namna gani sasa? Hili liliniumiza sana kichwa na kusababisha shida ubongoni mwangu. Nilihisi kuchanganyikiwa kwa hali kwa kweli. Wakati nikiwa na waza hilo, nikalikumbuka lile faili ambalo ndilo lilinifanya kwa wakati huo kuyajua yote haya. Akili yangu ikazama ndani kabisa ya fikra zangu. Sasa nikajua fika kuwa jambo hili lilikuwa katika mpango, tena mpango huu ni mpango kabambe kweli kweli. Nilifikiri kuhusiana na utafiti huu, uchunguzi wa ugonjwa wa saratani ya ubongo ambao maelezo yake yalikuwa yananipelekea kwamba nifike kwa Dr. Gabriel. Sasa nilikuwa napita benki ya CRDB kukaribia kituo cha daladala baada ya kuvuka daraja kidogo hivi ambacho nikawa nimeacha njia ikiwa inaelekea kituo kikuu cha polisi Morogoro na uwanja wa Jamhuri ya mpira wa miguu. Wazo la kuelekea Chamwino likanijia. Nilipanga kwenda kukutana na Mkude ili kujua nini ningeweza kupata kwake, japo sikuwa na uhakika kuwa ningeliweza kumkuta, maana hata maelezo ya Dr. Gabriel yalikuwa na ukakasi ndani mwake. Muda haukuwa rafiki na nilitakiwa kukimbizana nao tu kwa nguvu zote, na ilikuwa yapata saa 7:45 hivi kwa mujibu wa saa yangu mkononi. Nilikuwa nishapita Masika nikiacha ofisi ya zima moto kisha chuo cha ujenzi. Nilikuwa kimya sana huku ngoma za masikio yangu zikikumbana tu na sauti hafifu ya mungurumo wa injini ya gari langu. Nilifungua dashboard na kutoa PK na kuimenya, kisha nikatupia kinywani mwangu ili angalau kuweza kuondoa harufu ya sigara. Nilikipita kiwanda cha tumbaku TTPL kisha nikaifikia barabara kubwa iliyokuwa ikitokea kituo kikuu cha mabasi Msamvu, wenyeji walikuwa naita Ilinga Road. Nikaingia upande wa kushoto baada ya kuruhusu gari kubwa la mizigo kunipita. Niliongeza mwendo huku macho yangu upande wa kulia kisoma kibao kilichokuwa kikinadi nyumba ya kulala wageni ya Rino na baa yake pia. Mbele kidogo kushotoni nikalipita jengo kubwa la ibada la Jehovah Witness Kingdom Hall, jumba la ufalme. Hapa nikapunguza mwendo wa gari yangu baada ya kuzipunguza gia, kisha mbele kidogo nikaingia upande wa kulia. Hapa nikapokelewa na barabara ya changarawe ambayo haikuwa na magari mengi sana, hivyo kunipelekea kuwa huru kabisa kuongeza mwendo, japo haukuwa mwendo mkali wa kuogofya. Nilipishana na maduka mbalimbali ya vyakula, vibanda vya kuhudumu masuala ya pesa, mawakala wa mitandao mbalimbali. Pia nilipishana na bodaboda nyingi sambamba na watembea kwa miguu ambao kwa kiasi fulani hawakuiacha barabara hiyo katika upweke wake. Dakika mbili mbele nilifika Chamwino, mji ambao ulikuwa uko na majengo mengi hali ya chini, watu wake wakiwa ni wa maisha ya kawaida sana, huku ukivuma sifa kede kede za vibaka waliokuwa wakisumbua na kuwapa kero watu wa mtaa huo, hasa nyakati za jua kuvaa koti. Umeona bwana. Nilipita mitaa hii na ile, nikipita hapa na pale, huku nikiwa nayaridhisha macho yangu kwa mandhari halisi kabisa ya mtaa huu. Safari yangu ilikuja kukoma mara baada ya kuliona jengo moja lililokuwa limeandikwa Nesige Mitishamba Clinic. Nikajua kwamba nilikuwa nimefika mara husika. Nikapoteza muda mwingi kabisa nikiwa hapo, huku nikiwa nayapa nafasi maelezo ya Dr. Gabriel Nyangwile yaweze kubarizi kichwani mwangu. Nikayasoma maelezo yote kwa taratibu kabisa. Nilipojiridhisha nikaamua kuliacha gari langu taratibu, kisha nikajisukuma nikiwa naelekea nyumba moja ambayo ilikuwa iko na hali ya chini sana. Paa lake lilikuwa limezekwa kwa makuti na kukandikwa kwa udongo ambao nao ulikuwa umeanza kupuputika na kuzifanya baadhi ya kuta kuwa na matundu mengi na mengine kuonekana yamezibwa na mapande makukuu ya nguo na mabwende. Hatua zangu zilinifikisha kwenye nyumba hiyo ambayo ilionekanika kupokwa kiasi kikubwa sana. Mlango wake ulikuwa wazi ukiwa umerudishwa kwa kiasi fulani hivi. Ilikuwa imejitenga sana nyumba hii. Mandhari yake ilikuwa ni chafu ambayo ilikuwa imeanza kuota nyasi sambamba na makusikusi mengine ambayo iliashiria ufyekwaji wa nyasi hizo ili mradi tu kuyapunguza ghasia. Nilitazama nyumba hiyo kwa udadisi wa hali ya juu sana. Nikajaribu kuchungulia upande huu na ule ili kuweza kujihakikishia kama ningeliweza kuona mtu ama chochote chenye kuweza kunisaidia. Nikajiridhisha kuwa hapa ndipo kwa Mkude kama maelezo ya Dr. Gabriel Nyangile jinsi alivyokuwa amejinadi. Sikuona kitu wala mtu, hivyo ikanilazimu kuukabili tu mlango. Nikagonga mara mbili kisha nikaweka utulivu nikiwa nasikilizia. Kimya kilikuwa ni kikuu sana. Sikuridhika, nikagonga tena mara mbili kisha nikatega sikio tena. Nikasikia mchakacho ndani kuashiria kwamba kulikuwa kuna kiumbe ndani ya nyumba hiyo. Nani anabisha hodi? Karibu. Sauti kutokea ndani ilisikika. Niliposikiliza vizuri ile sauti nikapata kujua mmiliki wa sauti hiyo hakuwa mwenye umri mdogo, pia mmiliki wake akiwa ni mwanamke. Karibu, mbona kimya? Ilirudia hiyo sauti na mara baada ya kuhisi ukimya ukiwa uko mwingi sana. Asante, nilijibu nikiwa na uhakika kwamba sauti yangu angeweza labda kutoka kunisikiliza. Haikuwa hivyo. Ingia tu mama, hujasikia? Aliniambia hiyo sauti ya mtu aliyekuwepo ndani. Nikaguna huku nikiwa naangaza macho yangu kila upande kabla ya kujiingiza ndani kwa utaratibu kabisa wa hali ya juu sana. Upande wa nje ulinasibu yaliyokuwa ndani ya nyumba hii. Hakukuwa na vitu vingi vya kuweza kueleweka. Kulikuwa na mkeka ambao ulikuwa umenyambulika tu ambao unaonyesha ulikuwa unatumika nje ya muda wake wa matumizi. Hata hivyo mkeka huo haukuwa wenyewe, bali juu yake ulikuwa umebeba mtu ambaye alikuwa amejifunika upande wa kanga wenye bato kubwa kwelikweli la tundu katikati ya kanga hiyo. Mtu huyo alikuwa akitetemeka sana, baridi ilistajabisha kwelikweli. Baridi wakati hadi majira hayo jua lilikuwa bado likiwaka kwa hasira na sifa kwelikweli. Huenda kweli alikuwa ni mgonjwa. Nikazidi kuyatembeza macho yangu tu kila mahali, nikaona mabundu kadhaa yakiwa yamesimamishwa kila mahali hapo sebleni. Kulikuwa na kochi moja la kizamani likiwa na mbavu nje, hakuna foronya wala chenye kuweza kunasibisha. Kuta za nyumba hiyo hapo sebleni zilikuwa zimesilibwa kwa tope jekundu. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Nje Ni pigo butu la kifo. Kama na kumbukumbu nzuri, tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya tatu ni pale ambapo nilikuwa nimeelekea nyumbani kwa bwana mmoja ambaye nilikuwa nimeelekezwa na Dr. Nyangile katika mitaa fulani hivi kwamba naweza kumpata bwana mmoja kuitwa Mkude. Lakini pale nilipokuwa nimefika katika mazingira na nyumba ambayo nilikuwa nimeelekezwa, niliweza kukaribishwa na mwanamke mmoja ambaye kwa kumtazama tu ilionekana kwamba alikuwa ni mgonjwa. Na nilipokuwa nimeingia kule ndani kulikuwa na kochi moja la kizamani likiwa liko na mbavu nje, hakuna foronya wala kitu chochote cha kuweza kuinasibisha. Na kuta za nyumba hiyo hapo sebuleni zilikuwa zimesilibwa na tope jekundu, huku mabatobato tu ya rangi ya chokaa ambayo ilikuwa imechoka kweli kweli ikionekana kwa mfifio sana. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 4 nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Ahmed Jiriwa, mimi ni Director Owen, ni kutokea hapa Simulizi Mix ambao ndo andaji wa simulizi nzuri kweli kweli itwayo Mpango wa Nje. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, na tuko na msimu wa kwanza, tutakuwa na msimu wa pili pia ili kuweza kuikamilisha simulizi hii. Kilichojiri na kilichoendelea, twende pamoja ndani ya sehemu ya 4. Karibu, karibu kiti ukae dada eh. Alinikaribisha yule mwanamke pale chini ambaye sauti yake ilikuwa ikilazimishwa tu kutokea kinywani mwake dhahili shahili. Nikatazama kiti ambacho nilikuwa natakiwa kukaa, nikaona kabisa hakukuwa na kingine zaidi ya lile kochi lililokuwa limevuliwa thamani yake na kuachwa likiwa uchi kabisa kidhalili. Sikuwa na hiana, nikalisogelea na kulitazama kwa mtindo wa kulikagua kisha nikajiketisha pale. Karibu sana, aliniambia huku akinyanyua kutokea pale mkekani na kuketi kitako, mgongo wake ukiwa unapata msaada wa kupokewa na ukuta ambao ulikuwa unaumiza ukiegamia. Hata hivyo alikuwa amezoea. Mazoea yana tabu kweli kweli. Akanitazama akiwa na wasiwasi usoni mwake na sura yake nilipokuwa natizama niligundua kwamba alikuwa yupo mwenye hofu kubwa sana, maradhi ya homa iliyokuwa imemkumba, lakini pia sura hiyo hiyo ilikuwa imebeba ulizo la mtu ambaye alikuwa amemtembelea, maana sikuwa ni miongoni mwa wageni ambao alikuwa anawatarajia au aliowazoea. Ni nani mwenzangu? Hatimaye akalifukuza jinamizi la kujiuliza moyoni mwake bila mafanikio na kuamua kunitupia muhusika swali hilo. Bila shaka unaumwa dadangu eh? Badala ya kujibu alichokuwa ameniuliza, nikajikuta tu nikivutiwa na kumuuliza swali jingine kabisa, huku lile la kwake nikilitia kwa pani. Acha dadangu, malaria amenibana vibaya sana na siku ya pili sasa hivi. Hata hivyo naona ni kama mwezi hivi, hadi najiuliza kwamba hii ni homa au nimesukumiwa tu jini lije kunimaliza kabisa. Kwa lipi sijui. Mwana wa marehemu nisiyekuwa na ndururu kabisa, macho nanga pa, damu ya mkopo malegalega pu. Alinijibu na kutoa shutuma za waziwazi za kigonjwa gonjwa tu, alafu akajipumbaza mwenyewe na kuikashifu humo humo hali yake ya kimaisha. Nilimhurumia sana. Sasa umejuaje kuwa unaumwa malaria? Nilimuuliza kwa udadisi, maana asingelishindwa kuniambia kuwa alikuwa amekwenda kupiga ramli. Nimetoka kupima muda si mrefu kutokea sasa hivi, yani hapo naponiona nimeandikiwa midawa hiyo hapo. Yani hata sijui kwamba ninanunua na burungutu lipi yani. Maana hapa nilipo sina hata shilingi 100 ya tambiko. Alinijibu huyo mama kiasi nikataka kuangua kicheko kwa maneno yake, lakini sikuona sababu ya kunifanya nicheke. Nilimtizama kwa huruma sana nikimhurumia, kisha nikazungusha macho yangu kutazama ile sebule huku nikiwa na waka mkubwa sana kwa macho ya mwenyeji yalikuwa yakinitazama mimi. Usijali, utapona tu eh? Nilimwambia, kisha pasipo kumpa nafasi ya kujibu nikachomekea mada nyingine kabisa ambayo sasa ndio ambayo ilikuwa imenifikisha mara hapo. Samahani mama, nilikuwa nina jambo ningependa uniruhusu nikuulize. Nikamtazama kwa kina. Uliza tu dada, uliza eh. Namuulizia mzee mmoja hivi anaitwa Mkude. Nimeambiwa kwamba ni mzee maarufu sana na hii ndio nyumba yake mwenyewe. Nilimuuliza hata hivyo nikamwona akishangaa kidogo, kisha akanitazama kama vile ndio kwanza nilikuwa naingia ndani kwake. Alikuelekeza hapa ni nani? Alinitupia swali baada ya kuvuta tafakuri. Kwani unamfahamu au hapa ni nyumbani kwake kweli? Nilimuuliza nikiwa nazunguka swali lake, na nilijua kabisa kwa asilimia kubwa ni lazima aingie mkenge tu, kwani maswali kama hayo wanayowashtukiaga ilikuwa ni watu weledi pekee wajuao namna ya kuweza kulingamua swali na kulikwepa, ila si huyu. Pengine Mkude unayemuulizia wewe si namjua mimi. Mkude namjua mimi kweli, alikuwa akiishi hapa, lakini ni muda sana na huu ni mji wake ndio. Alifariki apata miaka kama 8 hivi sasa tangu kufariki kwake hadi sasa hivi Wewe unaponiulizia ni lazima tu nipandwe na taharuki na alama za ulizo tu ziweze kutanda kichwani mwangu. Mkude ni babangu mimi na mimi pekee ndiye mwanaye na hakuwa na mtoto mwingine, na ndio maana umenikuta hapa. Je, Mkude huyu huyu ndiye ambaye ulikuwa unamuulizia au kuna Mkude mwingine? Alieleza kwa kirefu kisha akaniuliza swali mwishoni, nikabaki nimebung'aa tu kwa muda mfupi nikitafakari yangu. Niliyakumbuka maneno ya Dr. Gabriel Nyangire aliposema kwamba kuwahadhani kama mtu huyo yuko hai, maana hata kama kipindi ameacha kumuona alikuwa tayari amezidiwa ujanja na umri. Hata hivyo ni muda ulikuwa umepita, hakuweza kabisa kumtia kwenye mboni za macho yake. Nini kilichokuwa kikimsibu mzee wako? Nilimuuliza badala ya kumjibu. Huenda alishangaa mahojiano yangu na yeye, na hata hivyo ili halikuweza kunisimamisha wala kunipa hofu. Ni maradhi ya uzeeni tu, umri wenyewe ulikuwa umemwacha mbali sana, akadhoofu mwili na kukosa nguvu. Hata hivyo kifo kilipomchukua nilisema hewa la, maana uchango wa mkusanyiko wa matambara matambara tuna kamba kamba tu za kitanda ulimkomba nyama za mwili wake, ramani za fito za mbavu zake zikawa zinajianika kabisa mwilini mwake kama vile skeleton ya chura hivi wakale kwenye jumba la makumbusho. Aliongea mama huyo, nikakosa namna ya kufanya, kichwa kikaingia kwenye mawazo mengi sana. Nikatamani kuomba kuikagua nyumba hiyo kama ningeliweza kupata chochote kuhusiana na ushuhuda uliopo baina ya Dr. Rumoso Papi Mumbai na mzee Mkude, lakini kila nikimtazama mwenyeji wa nyumba hiyo wazo langu nikawa nalitupilia mbali kabisa. Kisha nikamwaga huku nikimpa noti mbili za shilingi 10,000 ili aweze kwenda kununua dawa apate kujitibia. Alinishukuru hadi nikahisi kwamba nataka kumsahau Mungu aliyemuumba, na nikajihakikishia kama nisingeliondoka haraka huenda angeweza kunifananisha na malaika aliyewahi kumuota ndoto, ambaye alikuwa amemtabilia furaha kwenye dunia ya dhiki na maisha yenye masimango. Jangwa lilipata mvua ya mawe. Nikarudi hadi lilipo gari langu, nikafungua mlango na kujiingiza nyuma ya usukani, kisha nikaamua kuondoka kwani nilikuwa na mizunguko mingine binafsi. Nikisha toka kwa Mwalimu Daniel Matia Okale. Mwambije Mkami aliamua kuchezesha kiti chake cha ofisi vile apendavyo. Aliamua kujizungusha kitini hapo kama tufe. Kichwani mwake kulikuwa kumejaa mambo mengi sana kuhusiana na kazi hiyo ngumu ambayo alikuwa amepewa na Mheshimiwa Rais. Ilikuwa ni kazi ngumu sana ya kuweza kuichukua kazi hiyo ya upelelezi kutoka mikononi mwa aliyekuwa kiongozi mkuu wa kikosi hicho cha tume ya uchunguzi juu ya upotevu wa madaktari bingwa wa magonjwa sugu nchini aliyefahamika kwa jina la Charles Kiango, ambaye baada ya kustafu maradhi yaliyomtesa kwa muda mrefu yakamletea kifo kilichomweka mbali kabisa na ulimwengu. Kazi hii ilimuumiza kichwa kutokana na kwamba ilikuwa imesimama bila kujulikana kwa nini ilisimama, na tangu kusimama kwake tayari ilikuwa imekatika miaka takriban 9 hivi na ushaha. Pili, wahusika walikuwa wamepewa kazi hawakuwa na majibu yenye kuleta msaada wa kuweza kuendelea na hicho alichokuwa amepewa. Alipoteza muda mwingi sana ofisini hapo bila ya kupata majibu yenye kumridhisha. Kitu pekee ambacho alikuwa anakisubiria mara hapo ilikuwa ni majibu kutoka kwa vijana aliokuwa ameweza kuwatuma kazi hiyo ya kuanza kupeleleza kuhusiana na namna madaktari hao walivyokuwa wamepotea. Alikuwa na imani na vijana wake watatu ambao aliwapa kazi hiyo ya kuhakikisha chanzo kikuu kinapatikana. Hakuvunjika moyo, kwani kazi ilikuwa bado ni mbichi na vijana hao walikuwa na ari ya kufanya kazi. Akaamua kusitisha zoezi lile la kuzunguka zunguka na kiti na kukilaza kichwa chake nyuma, akiwa anazikaribisha tafakuri kadhaa ziweze kumfariji. Mara baada ya kupewa kazi hiyo, Sembuyangi Mpauko Haufi sambamba na vijana wenzake wawili walijijaza katika usafiri wakitokea Dar es Salaam na kuvamia mji wa Morogoro. Walifika mjini hapo majira ya saa 3 na dakika zake, hivyo hawakujipa muda wa kuweza kupumzika kwa hata sekunde ndogo tu. Walichokifanya ilikuwa ni kuelekea moja kwa moja Msamvu, nyuma ya Makuti Bar ambapo Daktari Omali Maboli Siki alikuwa akiishi. Hii ilikuwa ni kabla ya Catherine kufika eneo hilo. Waliacha gari yao kwa umbali wa kutazamika, kisha wakachepuka na uchochoro iliyokuwa ikiwafikisha kwenye nyumba aliyokuwa akiishi daktari huyo. Ukimya wa pale ulitosha kabisa kuwawezesha kufanya yao kwa nafasi kubwa bila hata kuwa na hofu ndani yake. Waliuvamia mlango kwa funguo zao na kuingia ndani ambako walilakiwa na vumbi kali lililowafanya wapige chafya mfululizo.
Walifunua hapa na pale, wakachukua hiki na kile bila ya kuwa na utaratibu na uelevu. Ndani mule kukawa kupo shagara bagara hovyo hovyo, na wasiambue kitu chochote cha maana zaidi ya picha kadhaa za black and white za kizamani sana zilizokuwa zimejaa kwenye albamu ndogo ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya kichanja cha meza ambayo ilikuwa pale sebuleni. Walichanganyikiwa kwa asilimia kubwa sana. Sembuyangi yeye si kama alikuwa ni mgeni kwenye kesi, la hasha, bali alichotaka kukifanya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba upekuzi mzito zaidi ambao haukufanyika awali kipindi alipokuwa na jopo jingine la wanausalama, angali akiwa ni kijana mwenye nguvu zaidi ya hapo ambapo umri wake ulikuwa ukimwacha taratibu sana, unafanyika kikamilifu bila kuacha mambo ya muhimu ambayo yangeliweza kuwasaidia kwenye kazi hiyo. Walipoteza muda mwingi sana wasipate kitu, wakatepeta nguvu mwilini mwao. Hakuna kitu kabisa hapa, aliongea Mabule akiwa anatokea kwenye chumba kile cha kulala. Umetafuta kila mahali? Aliuliza Sembuyagi. Kila pembe ya chumba sijaona kitu. Hata mimi kwa upande wangu eseni hivyo hivyo. Zaidi nilichokipata hapa ni kitabu cha kutunzia kumbukumbu tu ambacho ndani kimebeba namba za simu tu na si nyingi sana, ni kama 3 hivi, na zinaonekana kwamba ni simu za ofisi. Aliongea Jackson akielezea kwa upande wake huku akiwa anamkabidhi kile kitabu Sembuyagi. Sembuyagi alikitazama kwa mrongo wa sekunde fupi kisha akawatazama usoni wenzake. Ni shirika gani la mawasiliano hili? Hata hivyo haina haja kuweza kujadili sana, tutajua tu, alisema Sembuyagi. Kisha wakatoka na kuufunga mlango kama walivyokuwa wameukuta, wakaelekea gari lao na safari ya kuelekea nyumbani kwa Dr. Rumoso Papi Mumbai kaanza. Ukimya ukiwa ni mkubwa garini, wakafika maeneo ya TANESCO hapa bila ya kujua kwamba alikuwa anapishana na gari ndogo nyeupe. Hiyo gari haikuwa nyingine bali ilikuwa ni Toyota Corolla ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Catherine. Walifika soko la Kikundi ikiwa na kita saa 7 hivi na dakika 45. Usiku huu mvua kubwa sana bado ilikuwa ikiendelea kuchapa. Wakatumia njia ile ile ya kuingia ndani nako wakaribishwa na muonekano ule ule wa vumbi na utulivu mkubwa kweli kweli. Kuruni zao zikiwa ziko imara kabisa kuhakikisha kwamba wanaona kwa uhakika kweli kweli. Nyumba hii ilikuwa tofauti na iliwafanya wagande mlangoni kwa muda kidogo, maana baada ya kuingia, kabla ya kuamua kuendelea na safari yao ya kuikagua, kulionekanika kuna alama ya soli za kiatu. Walipotazama alama hizo kwa uzuri kabisa, wagundua kwamba ilikuwa ni ya kiatu chenye soli ngumu lakini isiyoleta kelele wakati wa mjongeo. Waliona mchanga mbichi mbichi kuashiria kwamba mtu ambaye alikuwa ameingia ndani humo hakuingia muda mrefu sana, na alikuwa ameingia wakati mvua ikiwa inaendelea na kunyesha tu au ilikuwa inaanza kunyesha. Walizipiga hatua zao taratibu kabisa, huku silaha zao zilikuwa ziko mkononi tayari kwa kufanya shambulio lolote litakaloweza kuibuka. Walishangazwa na hali ya nyumba hiyo, ni kama vile haikuwa imepekuliwa. Ina maana huyo mtu ambaye ameingia humo ndani hakufanya jambo lolote? Aliuliza Mabule akiwa anaitazama meza ya sebuleni hapo ambayo ilihanikizwa na vumbi na seti moja la makochi toleo la zamani kabisa. Meza walipoitazama kwa umakini sana akagundua kwamba ilikuwa imekaliwa na kitu juu yake. Lile wazo la kuwa haikukaguliwa wakalifuta akilini mwao. Aliguna ndani kwa ndani Sembuyange kabla ya kuweza kuzungumza. Tumetanguliwa na mtu wa kazi humu ndani. Kwa nini uamini hivyo kuwa aliyeingia humu ni mtu wa kazi? Aliuliza Jackson akiwa anamulika mwanga wa kununzi yake kwenye rafu ya vitabu na mafaili mbalimbali sebuleni hapo. Hakuja tu mradi kwamba kaja. Kuna kitu ambacho alikuwa amekifuata humu ndani na ni mpelelezi makini sana. Ukiangalia kwa umakini hapa utagundua kwamba hii nyumba imekaguliwa. Tazama mezani pale, kuna alama ndogo sana ya mguso tu kama si wa vidole hivi basi, ukucha, na inaonekana kabisa kwamba kulikuwa kumekaliwa na kitu ambacho alikuwa amekagua, maana hata vumbi lenyewe ametavangwa tu na hiki hapa kiti kilikuwa kimekaliwa kabisa. Ingawa alijaribu kuweza kuficha uwepo wake, hata hivyo hakufanikiwa. Hebu kwanza angalieni na mwenendo wa hatua zake tu kutokea kwenye kile chumba, inaonekana kwamba chumbani hakwenda kabisa. Jikoni mara moja akarudi, lakini kwenye chumba cha uchunguzi kule alikwenda zaidi ya mara moja na kurejea hapa sebleni. Na angalieni, alifika hadi hapa kwenye kiunganishi cha umeme hapa, na mkizidi kuangalia mtagundua kwamba kuna kazi ambayo ilifanyika hapa na si bure. Alitoa maelekezo yake Sembuyangi akiwa kwenye umakini wa hali ya juu sana, akiwa anautazama mwenendo wa mtu ambaye alikuwa amewawahi kama vile walivyokuwa nahisi wao. Hebu ingieni kule mahali muangalie kwa umakini sana.
Na muhakikishe kwamba hamchangui kitu chochote kile, kwani sasa hivi naona kabisa kwamba ni ugumu wa hii kazi. Huenda kwamba kazi hii ina mdudu ndani yake na sijui yupo kwa misingi ipi. Mdudu huyo anaonekana kama anatumia akili nyingi kuliko hata uwezo wa akili ya binadamu wa kawaida. Sina imani kama unaweza kuambulia kitu humu ndani, lakini hatuwezi kuacha kuchakua chakua tu. Hebu kuweni makini, na nimegundua kwamba tunafanya kazi kitoto sana wakati kuna mtu au watu wanajua wanachokifanya. Alisema huku akiwa anayazungusha macho yake kila upande. Aliganda pale sebuleni mithili ya mtu ambaye alikuwa anachezeshwa mchezo wa kitoto, yani kinongo. Aliganda. Vijana wakarudi kutokea kila upande wa chumba na wasiambulie kitu kabisa, ili liliwatabanaisha kuwa sasa wako kwenye kazi ngumu kweli kweli. Hawakupoteza muda, waliondoka kisha wakaelekea kwenye hoteli ya Mtakatifu Ruguru ambako ndiko walipofanya booking ya malazi. Usiku kabla hawajasubiri asubuhi, simu ilipigwa kwa mkuu wao kutoka usalama wa taifa, idara ya upelelezi. Aliyopatiwa ilikuwa ni kuelezwa kila kitu kilichotokea. Amaniko lililomkumba Mwambije Mkami usiku huo lilikuwa ni la aina yake, na kama angelikuwa ameoa basi hata mke wake angeweza kumpaishia usingizi wake. Alichanganyikiwa na kujikuta akikosa utulivu. Kila kitu kilikuwa kinafanywa siri, na siri hiyo yeye hakuambiwa. Sasa kwa nini asipagawe pale alipokuwa amepata taarifa hiyo ya kuwepo kwa mpelelezi mwingine au mtu yeyote yule mwenye dhamira kama yao? Unataka kuniambia kwamba kuna mtu anapita mlimopita? Aliuliza kwa kihoro kweli kweli Mwambije Mkami. Ah, si ndo tumepita alipopita mkuu. Jibu la kuogopesha likamkuta Mwambije Mkami akiwa ameachama kinywa chake kama sawaka mwenye njaa mbele ya kitoweo cha mbwa aliyekuwa amemvunja-vunja mifupa yake. Akajikuta akiwa anapata moyo mwadaiko usiokuwa na mantiki yoyote ile. Akanyanyuka kutokea kitandani akasimama katikati ya chumba chake kama vile aliyekuwa akihubiria kitanda. Sembuyagi, unataka kuniambia kwamba hakuna mlichokiambua hata kimoja kwenye uchunguzi wenu? Akahoji kwa wahuka kweli kweli Mwambije. Hapana. Hatukukosa kabisa. Nyumbani kwa Daktari Omali Maboli Siki, sisi tuliwahi. Hivyo tukafanikiwa kupata kitu kimoja tu ambacho angalau kinaweza kuleta mwanga. Nini hicho? Kitabu cha kuhifadhia kumbukumbu. Na ndani kulikuwa na namba 3 za simu. Hivyo tu. Hakuna ziada mkuu. Mna uhakika kabisa kwamba kuwa mnaweza kabisa kuambua kitu humo kupitia hizo namba? Msilete mchezo wa kuigiza hapa Sembuyangi. Hili tukio ni la muda mrefu sana. Hata hivyo sina uhakika kama hizo namba zitakuwa zinaweza kuwa zinapumua mpaka sasa hivi. Aliongea Mwambije akiwa haelewi mwanzo wala mwisho, ni kama aliyekuwa akining'inia katikati. Alafu maandalizi ya kukuku kwa moto yalikuwa yanaandaliwa kwa sifa bila jasho, huku wakokaji wakiwa wanajilamba ndimi zao kwa kumtamani angali ni mbichi. Alijifananisha na ndafu. Akatoa agizo kali kweli kweli kwa vijana hao kuhakikisha wanazifanyia upekuzi wa hizo namba na wajue mahali ambapo wangeliweza kuanzia. Asubuhi kuliko pambazuka kuliibuka mshike mshike wa nguvu kweli kweli wa vijana watatu, maana ilikuwa ni lazima wajue bara na pwani. Hatua ya kwanza walioamka nayo ilikuwa ni kuvamia kwenye jengo linalomilikiwa na mtandao mmoja wa mawasiliano ya simu, na aliyefanya kazi hiyo alikuwa ni Mabule. Aliingia ndani ya ofisi moja ya maulizo akijifikiria kama angelikuwa anaweza kupata huduma stahiki. Utazamaji wake tu haukuwa kujizubaisha hata kidogo, ingawa ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufika kwenye jengo hilo. Aliyazungusha macho yake kwenda kulia na kushoto hadi alipomuona kijana mmoja ambaye alikuwa ameinamia tanakilishi akichalaza kitu kupitia kichalazio cha tanakilishi hiyo. Alipiga hatua kumkabili kisha akajiketisha kwenye kiti kilichopo mbele yake na kijana huyo. Habari za asubuhi. Aliuenzi Uafrika Mabule akiliachia tabasamu lilingana na salamu yake. Salama, karibu, alijibu kijana huku akijaribu kuufukuza mshtuko ambao ulimpata mara baada ya ugeni wa ghafla tu kwa mbele yake. Asante sana, pole na majukumu Niko na shida tafadhali. Alirudisha jibu na kutumbukiza ombi kwa muambatano hapo hapo. Naweza kusaidia? Aliuliza yule kijana akiwa anatabasamu kama ada ya ukarimu kwa mteja. Mabule akatoa kile kitabu kidogo kutokea ndani ya mfuko wake wa koti la suti kwa upande wa ndani chini kidogo ya kwapa, akakitoa mezani baada ya kukifungua kwenye ukurasa husika, kisha akasogeza kwa vidole viwili vilivyokuwa vinakaribiana, macho yake akiwa ameabungaza usoni mwa kijana huyo akizidi tu kuchanua tabasamu la kirafiki. Kijana yule akapitisha macho katika ile karatasi, kisha hapo akamtazama mteja wake usoni. Msaada gani unaotaka nikupe?
Aliuliza huku akiwa anavuta tanakilishi yake na kuhitaji kuendelea na kile alichokuwa anakifanya mara baada ya kumtoa kwenye umuhimu mteja wake, mara baada ya kutazama zile namba kitabuni na kumwona mteja huyo hakuwa na tija sana kwake. Nahitaji kujua kama hizi namba bado zinatumika au kama hazitumiki. Zilikuwa zikimilikiwa na nani na mahali ambapo zilikuwa zinatumika? Aliuliza Mabule huku akiwa anatoa tabasamu usoni mwake na kuweka umakini. Tabasamu la dhihaka likamtoka yule kijana, kisha akaanza kubofya vitufe kadhaa kwenye tanakilishi yake na kumpuuza mteja huyo. Hakuna kitu kama hicho, na waga hatudili na huduma za namna hiyo. Alikuwa hajafika tamati, kitambulisho cha kazi kikamtoka Mabule na kukitua mezani. Yule kijana akakikata jicho katika namna ya kukisoma, kisha akamtazama kijana huyo usoni akiwa kama anayehakiki mshabaha wa picha iliyokuwa katika kitambulisho hicho na mbeba kitambulisho mwenyewe. Kisha akakivuta kile kitabu na kukitazama upya kwa ukaribu. Ni kazi ngumu sana. Kwanza mtandao huu kuna wakati ulizorota katika ufanyaji kazi wake. Sasa sina hakika kama tunaweza tukafanikisha hili kwa uhakika. Hata hivyo ni nje ya utaratibu wa kazi yangu, alisema kijana yule. Najua, na ndio maana nikaja moja kwa moja hapa, sikutaka kupitia kona nyingi, alijibu Mabule akiwa na uhakika kabisa wa kazi yake kufanyika. Alikirudisha kitambulisho chake kwenye mfuko wa shati na kurudisha tabasamu lake la matumaini. Hebu kuwa na subira kidogo kwa dakika kadhaa. Akasihi yule kijana, kisha akanyanyuka na kumwacha mteja wake akiwa anapata wasaa wa kuacha mwili wake na akili yake utazame vya ndani. Akaanza kuhisi kuwa kulikuwa na kiyoyozi ambacho kilikuwa kikitekeleza majukumu yake ipasavyo kabisa, ili hali hapo awali hakuwa amehisi hilo. Akajaribu kuyazungusha macho yake hapa na pale katika namna ya kuweza kuyapa chakula, kisha akajituliza tena akili yake akirudisha kitini, akijitazama kuanzia mapajani hadi tumboni pasipo na sababu za msingi za kufanya hivyo. Mwishowe akahamishia macho yake mezani na kuishangaa tanakilishi kwa namna ilivyokuwa inampa mgongo. Ni katika namna ya kusubiri tu. Nimechelewa kidogo kaka, unajua bwana, haya mambo yanahitaji muda na utulivu sana. Inapokuwa haraka sana hivi, kuna baadhi ya kazi ambazo inabidi zisimame kwa sekunde kadhaa, na kufanya hivyo ni kumvuta ndevu bosi. Aliongea kijana akiwa anajikalisha kitini kwake, kisha akaivuta nakilishi na kuitazama kwa muda, kisha akaingiza vitu fulani alivyokuwa akivinakili hadi alipokuwa amemaliza. Akapoteza muda wa sekunde nyingi tu kama sio dakika, kisha akaigamia kiti. Utanisamehe sana kwa kukutoa nje ya majukumu yako kama ambavyo unavyojua shughuli zetu zinavyotegemeana. Aliongea Mabule katika hali ya kuomba radhi. Usijali, kazi imekamilika. Ilikuwa ikienda kuwa ngumu, lakini nilikuwa najua kwamba iko namna ya kuweza kufanya jitihada. Namba mbili hazileta majibu ya aina yoyote ile isipokuwa moja. Aliweka koma na kuchukua kalamu na kuandika namba hiyo kwenye kile kile kijitabu cha kumbukumbu kilichokuwa na jarada gumu lenye rangi ya blue ambayo ilikuwa imeiva. Hii ndio ambayo inatumika hadi sasa hivi, japo inaonekana kwamba ilianza kutumika kwa miaka mingi sana iliyopita, karibia miongo miwili sasa. Ni namba ya ofisi hapa, na tumegundua kwamba maongezi ya mwisho yalifanyika kupitia namba hii hapa. Ningekusikilizisha kama kungelikuwa na uwezekano huo, hata hivyo hayana mantiki sana, lakini msaada wa kuweza tu kusaidia ni huu hapa. Nenda hospitali ya mkoa, muulizie mtu anayefahamika kwa jina la Dr. Gabriel Nyangile. Huyu hapa anaweza kusaidia kujibu maswali yako, na imekuwa ni rahisi sana kwa kuwa ndiye pekee ambaye alitajwa kwenye mazungumzo ambayo nilikuwa nimeanasa. Ni hatari sana kufanya hivi na natoka nje ya maadili ya kazi yangu, tafadhali sana nenda. Alimaliza kutoa maelekezo yule kijana huku akiwa na wasiwasi sana, na kama isingelikuwa Mabule kutoa kitambulisho kilichomtambulisha kama mkaguzi wa polisi, huenda asingelikuwa radhi kabisa kuifanya kazi hiyo. Mabule akashukuru na kukichukua kile kitabu kutokea mikononi mwa yule kijana huku akiwa anambabatiza na noti mbili za shilingi 10,000. Asante sana kwa msaada wako, na nadhani kwamba nikiwa na shida zaidi nitakuona. Alishukuru kiungwana Mabule huku akiwa anaondoka eneo hilo taratibu kabisa. Yule kijana alibaki akichachawa tu akitaka kusema neno, hata hivyo akajikuta mikono akiwa ameininginiza hewani tu kwa alitaka kusema naye akiwa kashaondoka na mwendo haraka sana, akiwa tayari ameukaribia mlango. Alijikuta akigeuza macho yake tu kunako akitazama watu, kisha akajikalisha kitini akiwa anaona kwamba wa mlo mzuri kabisa mchana wa siku hiyo. Hata alivyomaliza harakati zao walijikuta wakiwa wamemumunya muda mwingi sana.
Si kama hawakujua kuwa mbele yao walikuwa wanatakiwa kwenda kumwona Daktari Gabriel kwa ajili ya kuweza kumhoji mahojiano naye tu ya kina la. Ila kuna wingi wa mambo ambao uliwapotezea wakati hata walipokuwa wanamaliza shughuli hizo ilikuwa tayari ni saa 8 na dakika nyingi tu tayari. Walifika kwenye hospitali hiyo ya mkoa huku wakiwa hawana uhakika kama mrengo huyo wangeweza kumkuta. Wakaamua kumuuliza Daktari Gabriel kwa kubahatisha bahatisha tu, akaelezwa kwamba mahali ofisi yake ilipo, wakaelekea huko. Walivaa suti nyeusi na mmoja wao akiwa amevaa miwani ya giza, na aliyevaa hivyo alikuwa ni Sembuyagi Mpauko Haufi. Waligonga mlango baada ya kukaribia na wakalikaribishwa na mwenyeji wa ofisi hiyo ambaye ndiye kwanza alikuwa ametoka kuagana na Catherine, na majira hayo akiwa anajiandaa kutoka kabisa hospitalini hapo, kwani muda wake wa kuwajibika kwa siku hiyo ulikuwa umeshakatika na hakuona haja ya kuweza kwenda kisha arudi tena. Bahati ilikuwa upande wao. Dr. Gabriel Nyangile alipatwa na mshtuko kiasi cha kupokea mlolongo wa wageni wasiokuwa na rafiki kwenye utaratibu wa kazi zake. Karibuni mkae. Aliwakarimu wageni hao ambao ilikuwa ni kama viti vya kukaa hawakuviona, walikuwa wakitazama ile ofisi kwa marefu na mapana yake. Asante sana dokta, habari za kazi? Alijibu ukarimu ule Jackson akiwa amesimama karibu kabisa na rafu ya vitabu. Ah, kazi inakwenda vizuri. Karibuni sana, niwasikilize shida zenu tafadhali. Aliongea Dr. Gabriel akiwa anatazama akiwa amesimama wima asiyejua akae au aendelee kusimama vivyo hivyo. Asi ni maafisa usalama kutokea usalama wa taifa kitengo cha upelelezi, bila shaka tuko na Dr. Gabriel Nyangile. Alijitambulisha Sembuyagi Mpauko kwa niaba ya wenzake. Dr. Gabriel aliwatazama kwa tuo huku kichwani mwake akiilaani sana siku hiyo nyingine kwa kuwa haikuwa siku njema sana kwake. Ndio, ni mimi, karibuni. Aliwakaribisha kwa akimuonesha kiti Sembuyagi ambaye hakuwa na muda wa kukaa na badala yake aliikita mikono yake mezani na kumtazama Dr. Gabriel usoni akasema, tuko hapa kwa shida moja tu ambayo itaambatana na maswali machache tu kama utakuwa radhi kutukopesha ushirikiano wako. Aliweka tuo na kumtazama daktari huyo kwa macho yasiyotulia kisha akamalizia. Natumai kwamba utawafahamu watu wawili muhimu sana ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja na wewe hapo hospitali, Dr. Rumoso Papi Mumbai pamoja na Dr. Omali Maborisiki. Aliweka ulizo kisha akamkazia macho usoni. Dr. Gabriel alitafuta utulivu kwa kujiweka kitini kwake kisha akavuta pakiti ya sigara na kuchomoa sigara moja akaitupia kwenye kingo zake za mdomo. Alisogeza kiberiti cha gesi akakiwasha. Alitoa moshi mchache kwenye pembe za midomo yake na kumfikiria binti ambaye aliagana naye siku iliyopita akiwa alikuja na maswali kama hayo hayo. Lakini hasa kilichompelekea amfikirie ni onyo la kuto kusema chochote kwa mtu yoyote kuhusiana na ujio wake mahali hapo. Hawa watu nawafahamu, alijibu kwa utulivu huku akiwa anapachika tena sigara yake katika kingo za midomo yake. Unawafahamu kwa namna gani licha ya kuwa walikuwa ni madaktari wenzio na mlikuwa mkishirikiana katika utendaji wa kazi? Aliuliza Mabule akiwa anajisogeza karibu na ile meza. Dr. Gabriel akavunja shingo yake na kumtazama kijana huyo kwa makini kisha akauliza, kwa nini mnauliza maswali haya magumu sana namna hii? Kama tulivyosema kwamba awali kuwa sisi ni maafisa usalama, akionyesha kitambulisho cha kazi. Tunapeleleza upotevu wa daktari wenzako ambao walipotea kwenye mazingira tatanishi kabisa. Hivyo taifa kama taifa lililo na serikali imara kabisa haliwezi kuvumilia upoteaji wa watu wake hata kama walikuwa ni wendawazimu kiasi gani, kisha kukaa tu kimya pasipo jitihada zote zile za kuzuia au kutafuta. Alijibu Sembuyagi. Aise, ni muda mrefu sana umepita hadi ile hofu ya kwamba baada ya wale huenda ikawa ni mimi au wengineo imefutika. Unadhani kwamba kwa kipindi cha miongo miwili yote kuna lolote ambalo linaweza kusaidia hawa watu wapatikane? Aliuliza Dr. Gabriel Nyangile akiwa kwenye utulivu, kwa njia ambayo alikuwa akisikia akiipa usugu wa kuidumaza kwa moshi mwingi wa sigara aliyokuwa anauvuta. Hata kama wamekufa lakini mifupa yao ipatikane, na kupitia hilo tutakuwa tumejua pa kuanzia. Alijibu kwa ukali Jackson akiwa anamtizama daktari huyo usoni. Dr. Gabriel Nyangile alimtizama kijana huyo kwa kitambo kifupi kisha alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa sana ya kufokewa na mtoto wa kuweza kumzaa ili hali ajui sababu ya kufokewa kwake. Madaktari walipotea kwa kutekwa. Kama ni hivyo kweli, yeye anahusika na nini hadi akalipiwa tu na kijana huyo mdogo? Huo ulikuwa ni ukosefu wa adabu. Akahisi uchungu mkubwa sana moyoni mwake na kujilaumu kwa nini hakuwa na hamu ya kuhitaji mwanamke tangu awali. Huenda leo hii angelikuwa na kijana mkubwa kumzidi huyo afisa usalama ambaye anemkalipia kama tu angeweza kujishana na mwanamke. Mwisho Akailaumu kazi ya udaktari ambayo ilimweka katika muda mwingi akiwa anasoma na kutafiti hadi tu akachelewa kujihusisha na mwanamke. Hata hivyo moyoni alifarijika tu baada ya kuikumbuka sigara. Moyo wake ukatabasamu, na tabasamu lilipozidi uzito moyo huo wa nyama laini kabisa kama pamba ya daraja la kwanza. Aliangua cheko la matumaini huku akiwa anamzihaki yule kijana, kwa hata kama hana mtoto mkubwa kama yeye, hata hivyo alikuwa na zaidi ya mke ambaye alikuwa ni sigara. Yaani huyo pekee alikuwa ndiye ubani wa moyo wake. Kwa maana hiyo mnadhani najua ni wapi rafiki zangu Dr. Rumoso Papi Mumbai na Dr. Omari Maboli Siki walipo? Aliuliza kwa unyonge mkubwa sana. Sembuyagi akaelewa unyonge wa daktari huyo bingwa wa magonjwa ya moyo na upasuaji, akajishusha. Aso hivyo mzee wangu. Tunataka tu kujua chochote kile ambacho wewe unajua au ambacho waliweza kupata kukuambia kitu kuhusiana na dalili za kupotezwa au hata kupotea kwao. Aliongea hivyo daktari huyo akamtazama kwa muda kidogo kisha akasema, kwenye kazi hizi mnafaa kuwapo watu wazima kama nyinyi hapa, lakini si mabarobaro tu kama hapa. Labda tu niwaambie kwamba ninachokikumbuka kutoka kwa Omari Mabori Siki, huyo bwana aliwahi kunigusia kuhusu vitisho alivyokuwa anavipokea. Alisema, na ilikuwa kama maongezi ya kawaida tu. Hata hivyo, kwa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea maongezi hayo akawa na tafsiri kama vitisho, maana yalikuwa yakimshinikiza kufanya jambo fulani hivi. Yalikuwa ni maongezi gani ambayo yaligeuka na kuwa vitisho? Alidakia Mabure na kuifanya kauli ya Dr. Gabriel kuning'inia hewani. Limekuwa ni fumbo kubwa mpaka leo, maana hakuwahi kabisa kusema ilikuwa nini ambacho alichokuwa anashinikizwa na hao waliokuwa wanampa vitisho. Kitu cha mwisho kabisa kuona kwao ilikuwa ni uchakalikaji tu wa mambo yao binafsi tu. Sikutia shaka kwa kuwa walikuwa wakifanya kazi kubwa kwa taifa hili na hata kuwa na maabara zao nyumbani kwao kwa ajili tu ya kuweza kurahisisha utendaji wao wa kazi. Hata hivyo nilikuja kugundua tu kwamba walikuwa wakitoka hadi nje ya mkoa huu na mwisho wa yote kabisa ilikuwa ni kuto kuonekana kwao kabisa kabisa. Alikoma hapo na kuivuta sigara yake taratibu kabisa, huku akiwafikiria wapelelezi walivyokuwa watu wa ajabu. Hakujua ni kwa nini hawaaminiani hata kidogo wanapopewa kazi. Hata hivyo alijipongeza kwa kuweza kuwazungusha na wasimuulize chochote kama kuliwahi kufika mtu wa jamii yao. Unaamini kwamba walitekwa? Sembuyagi aliuliza, na Dr. Gabriel alimtazama mithili ya mtu alikuwa anatazama sanamu la utupu. Lilikuwa ni swali la kipumbavu sana liliona. Ina maana watu wazima kama wale wanaweza kuwa wamejipoteza tu ama kupotea pasipo sababu za msingi? Kama ni ajali kwa nchi gani basi? Tanzania wasijulikane ama kuonekana? Akawaza, akatikisa kichwa kukubali kuwa ana uhakika kwamba madaktari hao walikuwa wametekwa. Hakujua nia na dhamira ya swali hilo kutoka kwa mtu makini kabisa na mkongwe kwenye anga hii ya upelelezi. Alikuwa akitavangia miaka 23 sasa akiwa ndani ya kitengo hicho. Unadhani wametekwa na nani? Na watakuwa wametekwa kwa misingi ipi? Malengo ya kisiasa, kiimani ama ugomvi na chuki binafsi mtaani? Aliuliza tena Sembuyagi Mpauko akiwa makini sana na macho ya Dr. Gabrieli. Dr. Gabrieli akaomba utulivu kutoka moyoni japo kwa muda, maana tu aliona jinsi alivyokuwa anaingizwa kwenye mtego kwa akili nyingi sana. Taaluma yangu ni utabibu, hivyo kujua sababu ya utekwaji wao nitaongopa, alijibu Dr. Gabriel Nyangile akizidi kuimumunya sigara yake taratibu kabisa kama pipi ya kijiti watoto wanaita big bomb. Kuna mtu yeyote ambaye alifika kabla yetu hapa kwako? Hili lilikuwa ni swali la kushtukiza sana kutoka kwa Jackson. Kwa kiasi fulani lilimshtua Dr. Gabriel, kwani hakuwa ametarajia kama lingeweza kumjia kwa haraka kiasi hicho. Hakuna. Hata hivyo alijibu kwa kujiamini, kisha akaipachika sigara yake kinywani na kuivuta. Sembuyagi akanyoka kutokea pale kitini alipokuwa amekaa baada ya kunogewa na mahojiano yale, kisha akamtazama daktari huyo kifedhuri sana. Akapiga hatua moja nyuma baada ya kukisogeza kiti kushoto. Tunakwenda, nadhani kwamba tunaweza kurudi muda wote ule kujiridhisha na majibu yako, alisema Sembuyagi, kisha wakapiga hatua hadi kwenye mlango wa kutokea ofisini humo, huku jicho la Dr. Gabriel likiwa linawatizama. Vijana walio pamoja na Sembuyagi wakatangulia kutoka, lakini Sembuyagi alipofika kizingitini mguu ukagoma kutoka nje ya ile ofisi, akaurudisha ndani na kugeuka akirudi, huku hali ile ikiwasimamisha wale wawili.
Umegoma kutusaidia kwa ushirikiano wa hiari. Nadhani kwamba tunazo njia nyingi za kukuhoji na mimi sikutaka tutumie, maana si salama kwa afya ya mwanadamu. Nikitizama hiyo ofisi namuona mtu. Namuona mtu ndio. Namuona mtu ambaye alikuwa amekuja hapa kwako na kukaa kwenye kiti ambacho nilikuwa nimekaa mimi. Mtu huyo alikuwa na maswali kama yangu. Alikuwa anahitaji msaada kwako kama mimi nilivyokuwa nahitaji. Tofauti yangu mimi na huyo mtu ninayemuona ni kwamba ulimjibu sawia na kirafiki kabisa, huku mkiwa mnashare pakti moja ya sigara, na kukunguta majivu kwenye kikombe kimoja, huku mimi ukinidanganya na kunizunguka. Hisia zangu zinaniambia hivyo na uwaga sipingani nazo kabisa, na ndio maana ukaniona kwamba nilikuwa nimesita kutoka pale kizingitini. Aliweka tu Sembuyagi huku akiwa anazidi tu kupiga hatua za hapa na pale ofisini mule kwa tambo kubwa sana. Mshtuko ukamvaa Dr. Gabriel Nyangile baada ya historia ile ya kubuni ambayo ilikuwa inaendana na ukweli kabisa ikitambwa na bwana huyo. Hakujua kuwa mshtuko ule ulikuwa ukienda kumpa majibu Sembuyagi kuwa kweli kulikuwa na kitu alikuwa anakificha kichwani mwake. Naweza kutumia njia yote mbaya kuanzia sasa hivi kama hutaki tu marafiki kupitia mahojiano haya. Unataka kuniambia kwamba kweli humu ndani hajafika mtu kabla yetu? Hakuna ndugu yangu. Kama angelikuwepo mbona ningalikwambia tu, eh? Ukiona kimya ujue kwamba hakuna mtu aliyefika wa aina yenu. Alijibu kwa kujiamini kiasi, maana imani juu ya watu wao ilishapotea kabisa na hakutaka kwenda kinyume na makubaliano ya yule binti ambaye alinadi kwamba alikuwa ametumwa na swahiba wake wa zamani, ingawa hakuwa akimwamini moja kwa moja. Egama kwa kile unachokihisi kina nguvu. Huu ndio usemi ambao alikuwa anautumia Dr. Gabriel Nyangire. Afanye nini? Akajiuliza. Hata hivyo jibu likachelewa. Ni nani aliyekuja kabla yetu na mkazungumza chochote kuhusiana na hili ambalo tulokuuliza au hata tusilokuuliza? Alisema kwa sauti ya chini na nzito ambayo aliulizia karibu zaidi na sura ya dokta huyo baada tu ya kuikabili ile meza ya kiofisi. Sema ili usiumie, aliendelea. Sema kabla sijaamua kubadilisha zoezi la namna ya kuweza kuhitimisha mahojiano haya, au uko radhi tusafiri na wewe ukahojiwe mahali usipopajua? Hapana, siko tayari. Basi sema, sema unachokijua kuhusiana na yule aliyekuwa amefika hapa. Alikazia Sembuyagi akiwa na uhakika ushindi utakuwa upande wake, kwani dalili zote za kuwa mtu huyo anajua vingi zilikuwa zinajionyesha. Dr. Gabriel Nyangile akainamisha kichwa chake kidogo chini akiwa kwenye tafakuri pana mno. Alipokuja kunyanyuka akawa tayari amepata jibu la kuwapa. Kauli ya mwisho kabisa ya Dr. Omali Mabori Siki kabla ya kupotea ni siku ambapo nilipoongea naye simuni. Akaniacha na hii mara baada ya maongezi machache kabisa hapa na pale. Alimtaja mtu mmoja anaitwa Musa. Musa? Alishtuka Sembuyagi kisha akamkodolea mimacho daktari huyo. Ili jina Musa analikumbuka, aliwahi kulisikia mahali, ila akili yake ilikataa kumkumbusha ilikuwa ni wapi. Jicho hilo likamtazama kwa muda mrefu sana dokta huyo, kisha akainua mwili na kichwa chake akitafakari jambo, hatimaye akawageukia wenzake. Hata hivyo, sauti yenye hofu ikasikia akisema, kinyume na hilo jina Musa, sina tena ninachokumbuka, na hata kama mtanikata kichwa na kuweka moyo wangu miguu juu kichwa chini, hakuna ninachokijua. Wakamtazama hasa Sembuyagi alikuwa anamtazama kwa kitambo kirefu, ni kama vile aliyekuwa akikichambua kichwa cha Dr. Gabriel, kisha akajirisha kuwa hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Kesi hii inabidi tuiwasilishe kwa mkuu kesho. Hili jina Musa niliwahi kabisa kulisikia mahali, hivyo hakuna sababu ya kuweza kuanza kumbana huyo daktari mzee, wacha tu amalize ujana wake tu kwa macho ya usalama kabisa na salimini. Mkuu atatupa namna nyingine ya kuweza kufanya kupitia hili jina. Wakaondoka na kurudi kwenye hoteli waliokuwa wamefikia kwa lengo la kupitisha usiku hapo, ambapo ulikuwa umeshaanza kubisha hodi ilifikapo siku nyingine warudi jijini Dar es Salaam. Usiku ulikuwa umechukua nafasi yake na kuvimbisha kifua na kuifanya nchi kuwa katika giza kila kona. Usiku huu ulikuwa hauna kelele nyingi sana, sijui kwa upande mwingine, lakini kwa upande wa Mji Mwema kimya kilitanda kupita maelezo. Mpishano wa vijana ulikuwa ni mkubwa, huku shughuli za kawaida za kila siku zikiwa zinaendelea. Kwa umbali wa kama mita 100 unaonekana mwanga kama wa kurunzi kubwa yenye kufifia kiasi. Mwanga huo ulionekanika kujiongea taratibu kabisa kutokea mbali kuja sehemu ambayo kidogo kulikuwa na changanyikeni ya watu. Kadri mwanga huo ulivyokuwa unazidi kujiongea kufuata mwanga wa taa nyingi za umeme zilizokuwa zimesimikwa kwenye kuta na majengo ya hapa na pale, Katika mtaani huo ndivyo taa ile ambavyo ilivyokuwa inaanza kugundulika kuwa ilikuwa ni kitu gani, na ilipokaribia ndipo ikajulikana kabisa. Ilikuwa ni baskeli kubwa aina ya Phoenix ya kizamani kabisa ambayo ilikuwa ikiendeshwa taratibu kabisa na kwa uangalifu mkubwa, mtu huyo akizidi kuinyonga baskeli yake hadi alipokuwa amefika kwenye kijiwe cha kahawa, ndipo akabana mikono ya breki na kupunguza mwendo hadi aliposimama kabisa. Dokta, unatokea mjini na baskeli leo? Aliuliza mzee mmoja aliyopo hapo kijiweni katika harakati zao za kimazoea tu za kujipatia kahawa. Siku moja moja napunguza mafuta mwilini kwa mazoezi, sio kila siku tu pikipiki, paka ule na duma. Alijibu Dr. Gabriel Nyangile akiwa anapiga hatua ndogo ndogo kuitafuta nafasi ya kuweza kujichomeka ili akae, ikiwa ni baada ya kuegemeza baskeli yake mara. Mjini kwema lakini? Aliuliza mzee mwingine wa pembeni ya muuza kahawa. Mjini kwema tu, ni mihangaiko ya hapa na pale tu bwana, hakuna cha ziada. Alitulia kidogo kisha akasema, hebu niwekee kahawa ya moto kabisa kwetu kaya, hata hivyo bwana usinipunje bwana. Kahawa ikawekwa mezani na kusogezwa mbele yake. Na kashata? Aliuliza muuzaji ambaye kwa jina la mazoea alikuwa anapenda kumuita kwetu kaya. Mgosi, nani asije kama umekuja hapa kwa Waruguru kusaka tu pesa wewe? Lakini usiwe msaulifu tu kwa wateja wako. Tangu lini mimi nikanywa kahawa na kashata? Aliongea daktari huku akiwa anatoa kile kikombe kidogo cha kahawa na kupeleka kinywani. Ulikuwa ni mwendo wa kahawa na soga soga za kahawa. Hoja mbalimbali zikaundwa, michezo mbalimbali, hasa mchezo maarufu wa mpira wa miguu, mabishano ya kamka. Huyo akisema hivi, yule anakuja na hoja hii. Huyo hapa akiipa sifa timu hii, yule anawapambania wachezaji wa timu yake. Mara ikafa ikaja mada sifa kwa wanawake, hapa mada ikakolea. Hata hivyo mada hii ilimkuta Daktari Gabriel akiwa ameshatandika vikombe vyake vitano vya kahawa na hitaji lake kufika tamati. Akasimama na kutoa noti ya shilingi 1000 na kumkabidhi mgosi au kwetu kaya ambaye alipokea kwa bashasha kweli kweli. Asa, nimekunywa vikombe vingapi? Aliuliza Dr. Gabriel. Umekunywa vikombe vitano alafu nashangaa leo hii ukuja na chupa yako ya kubebea kahawa. Nimeshaijua dhamira yako mgosi. Yaani nia yako na madhumuni isibaki hata ya ubuyu kwa watoto wa mtaani kwangu kule. Hata hivyo 500 iliyosalia watagawana wazee wenzangu hapa, lakini usisahau kumpa kikombe kimoja kijana wangu Athmani hapo, mzee wa Simba damdam. Alimaliza kuongea Dr. Gabriel kisha akageuka akifuata baskeli yake huku akiwa anazipokea shukrani za kutosha alizokuwa amewachia oda ya kahawa. Saa 4 kasorobo ilimkuta nyumbani kwake akiwa tayari ameshafanya kila aina ya purukushani. Alikuwa amejikalisha kibarazani kwake kwenye kiti cha kusuka kwa kamba za mianzi, akiifunua dunia kwa kurasa kadhaa hasa mpya zilizokuwa zimemzukia siku nzima akiwa yuko kazini. Alijaribu kuwafikiria wageni waliokuwa wamemjia kwa mapana zaidi, kisha kuwachambua na kuwatafutia tabia. Wote walikuwa ni wanausalama, lakini yule mwanamke sijui kwa nini alibeba upole na ucheshi, halafu wale wengine watatu wanaume wawe wakali kweli kweli na wenye lugha za kutishia amani. Aliwaza Dr. Gabriel Nyangile. Akiwa hapo akajishauri mengi na kujikosoa hili na lile. Hata hivyo akapata tabia za ujumla za wanausalama jinsi zilivyo. Kubwa ilikuwa ni kuto kutabirika, wanakuja au watakuja kukuhoji kwa namna gani. Pili ilikuwa namna wanavyoweza kujibebesha kama marafiki na muda mwingine sura za kirafiki kuzitia mfukoni na kuweka roho mbaya ya kutesa na kuua kabisa. Wanaua kabisa kama wakishindwa kufikia mwafaka na wewe. Hizi zilikuwa ni tabia za wanausalama kwa amejengea picha kichwani mwake kwa uwezo wake wa kufikiria tu na kujua baadhi ya mambo. Akaiwasha simu yake ya mkononi kutazama majira. Alijigumia baada ya kuona majira yalikuwa akizidi tu kusonga na kuyoyoma tu na kukaribia kuita usiku mkubwa. Ilikuwa imegota saa 5:30 usiku. Akanyanyua kiuvivuvivu na kukibeba kile kiti na kukisogeza pembeni, kisha akanyosha mgongo. Uzee ulikuwa umeanza kumtesa sasa, kwani alipojinyosha viungo vyake vya mwili vikacheka na kumdhihaki. Akiwa ananyosha mgongo wake, akaona kivuli kikiwa inakatiza kona moja na nyingine. Alishtuka. Hata hivyo alipuuza na kuhisi kwamba huenda ilikuwa ni macho yake mabovu tu yamemtengenezea zengeu. Akazipiga hatua ndefu akaufikia mlango na kuingia. Hata hivyo kabla hata hajaufungua mlango kwa ufunguo, akasukumwa ndani kiasi cha kumpiga kikumbo kidogo na kumrudisha nyuma. Nani jamani tena?
Aliuliza akiwa na hofu kweli kweli. E bana, nani huyo ambaye kaamua kutimba nyumbani kwa mzee mzima Daktari Nyegile? Usikose sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri kweli kweli. Mpango wa nje ni pigo butu la kifo. Huyu mzee au wale jamaa na usalama wa kiume amemfuata tena kuja kummaliza kabisa baada ya kuchukua maelezo yale. Au pengine wale watu wanaotokana na ile jina Musa ndo wameshajua kwamba mzee huyu anaweza kutoa siri zao za kuweza kuwapoteza madaktari na wamekuja kumaliza mchezo. Basi hayo na mengine mengi tukutane katika sehemu ya 4 ya simulizi Mpango wa Nje ni pigo butu la kifo. Ndani ya S-Mix hapo unaupata msimu wa kwanza mpaka mwisho. Bila shaka msimu wa pili pia unaupata mpaka mwisho. Haitaka kusubiri hiyo. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 upate simulizi yake pelelezi na tamu kweli kweli kujua yapi yalijiri ndani ya simulizi. Tukutane katika sehemu ijayo.